Na ulianzia wapi?
Eh. Ehe. Hii football ni kama imekuwa na mimi sana.
Aha. Si umekuwa nayo.
Imekuwa na mimi.
Eh.
Imekuwa na mimi sana. Mimi nilianza ball.
Mm.
I was very young actually.
Aha.
Zile za mtaa mtaa tu. Hapo Shibale tulikuwanga na team yetu tu ya mtaa mtaa.
Aha.
Tulichezanga bila ma t-shirt. Yeah. Hizo masika, I was young of course. Sasa ile mnacheza tu ya mtaa, mnaenda mahali mnacheza.
Okay, sawa, inaeleweka. Aha.
Nilirealize hapana. Hizi za makati kati kucheza nini nini nilikuwa naona hapana. I don't fit there. So tukawa tunacheza za mtaa mtaa hapo Shibale. Then later tukawa tunajikusanya watu wa Shibale tunacheza na wale wa S2. Sasa kina Babi.
Mhm.
That's when I got to meet kina Babi, kina Ngala.
Mhm.
So there's a time I think Coach Jose aliletanga kina Babi kucheza hapo Shibale.
Aha.
Kulikuwa na uwanja fulani hapo kabla ufike Winners Chapel.
Mm. Mhm.
So walikuwa wamecheza, sasa ni sisi walikuwa wanacheza nao. So Coach Jose, hakuna mtu alikuwa anajua kuna dem kwa hiyo team.
Mhm.
So tulikuwa tunacheza tu. Then Coach Jose akini approach after I think niliwapiga bao.
Yeah.
Ilikuwa tu kamtaa tu watu wa estate na wa Shibale.
Hiyo time uko class gani labda?
Hata sijui 5 6.
Aha.
Yeah, I think hapo class 6 hapo I think.
Mhm.
So mi nikacheza na timu ya Jose.
Mhm.
Mi nikafunga bao. So Jose alikuwa anashangaa, na huyu ni mvulana mgani anaitwa Marion? Juu unasikia tu Marion, Marion, game inapigwa. So later ndio Jose akani approach, akaniambia, hey, I think after Coach Jose aliniona ndio akakame up na idea ya kuanzisha timu ya mademu.
Aha.
Ilikuwa inaitwa Tsunami.
Mhm.
Tsunami Academy.
Tsunami.
Yeah.
Na tsunami imelea watu eh?
Sana sana sana.
Aha. Aha.
So after Jose ameniona ndio akakame up na idea ya kuanzisha timu ya mademu.
Mhm.
Ilikuwa a bit hard kwa sababu kupatanga mademu wanacheza ball ilikuwa tricky.
Ah.
So haikukaa ya mademu haikukaa kabisa juu hatukupata wachezaji.
Mm. Ah.
So Jose naye akanifix tu hapo kwa ya machali.
Mhm.
So mimi all along nimechezanga tu na machali. Tukienda tona wapi hizi tona tena tona za do tu ananianzisha.
Yeah. Yeah.
That's how I got to kuelewa ball.
Unacheza na wewe dem kwa timu ya mlikuwa pengine wewe peke yako ama kulikuwa na mtu mwingine?
I was just alone.
Ah.
Kuna wenye walijaribu jaribu hapo but I think they were not interested. Hawakuwa na hiyo passion.
Aha.
So along the way watu wakaenda.
Walikuwa na drop off, eh?
So Jose akaona nimebaki peke yangu, I cannot form a team alone.
Mhm.
So akaamua, huyu atacheza hapa na wavulana.
Aha.
Yes.
I want to believe kuna culture, vitu cultural sana zina surround ball ya madem. Wewe ni dem unacheza amongst boys.
True.
Not very acceptable.
Yeah.
I think sahi it's better.
Yeah.
Tukirudi huko nyuma haikuwa acceptable. Sasa kitu kama ulikuwa na navigate aje? Wewe ni dem uko kwa wanaume.
Sasa hata ilikuwa noma.
Pengine hata home madhe wazazi.
Kwanza from my mom, ukikujanga Shibale ukisikia mtu anasema Magi, wale watu walikuwa wanajua watoto wa Magi mtu hawezi kuwaguza.
Yeah. Yeah.
So na sasa watu wanashangaa na huyu Magi anakuanga mkali. Huyu mtoto wake huyu msichana huyu anachezanga na wavulana. So ilifika like ilikuwa unajua tu mimi nilikuwa nimeamua si ni viboko tu 3 4 jioni na unalala.
Eh.
Sasa nikaamua juu ilikuwa ni unakataza kucheza na wavulana usikii.
Yeah.
Enyewe umepigwa mpaka unasema kesho mimi sitaenda. But sasa watu wanapita wanaenda wanapitia hapo kwenu wakienda hivyo kwa uwanja. Mimi najiambia kiboko tu. Si hata Yesu alipigwa tu viboko mingi.
Sikia sasa.
Sasa ikawa ni kupigwa like mama akafika mahali kulikuwa na wajamaa fulani hadi Coach Jose akaanza kukujanga home kunichukua kunipick.
Mhm. Mm.
Jose ilikuwa imefika mahali hakuna kutoka.
Mm.
So Coach Jose anakuja sasa mwenyewe ananipick, anasema huyu msichana wako in case of anything mimi niko na yeye.
Mhm. Mhm. Aha.
Tunaenda game Lubinu, tunaenda game sijui wapi huku ndani ndani.
Aha. Aha.
So ikafika time mama akaona watu I think pia watu wa mtaa kuna kina Haji Murisia walichezeanga Haji Murisia na Kea walichezanga Mia Sugar.
Mm. Mm.
So wakafika mahali wakaongeleshanga mama wakamwambia hii ni talent.
Mhm.
Hata si rahisi upate msichana anacheza ball.
Mhm.
So wewe chenye ufanye achana tu na huyu mtoto acheze ball.
Mhm.
So ndo mom akaanza ku accept. Although bado alikuwa anaonanga mtoto wake mdogo. Na kwanza unajua hiyo age, kwanza ukifika hapo high school hiyo age, hiyo adolescence hizo mama na ako na wasiwasi.
Ah, Yeah.
But sasa I think watu wa mtaa pia walinisaidia, wakaita mom, wakaambia mom, wanakuja kumwambia huyu mtoto ball tunamuonanga hata sisi akicheza ball.
Aha.
So si anafanyanga kitu mbaya.
Yeah.
So mama akaanza hizo vichapo zikaisha,
Ah, akaanza ku accept.
aka accept yenyewe mtoto wangu anachezanga ball.
Yeah.
Yeah.
Just like that.
So ikifika mahali hata ukimwambia, "Mum, nenda hapo juu training," alafu kwanza huku tuko na viwanja mingi huko Mumias.
Aha, yeah.
So ukitoka tu naambia, "Mum, mimi naenda zoezi." "Oh, si leo tunaenda game Lubini."
Yeah.
Hata ikifika mahali anakupea 20, anakwambia, "Wewe utakula nayo chapo."
Ah. Aha. Ilifika hadi hiyo stage from viboko mpaka mtu ameanza kuwa supportive.
Ilifika from viboko. Yes.
Sasa hii time hizi viboko zimeisha lini?
Hizo viboko zimeisha. There was a day nilisoma Shibale Primary.
Aha.
So unajua ile huku unachaguliwanga peke yako.
Uh.
So ilikuwa nafika time yenye umechaguliwa peke yako from tuseme hiyo time ilikuwanga sijui ma ward manini.
Eh.
Unaenda unataka muende ma sijui ndo ilikuwanga ma regional ama sijui ma provisional during that time.
Ah, nakumbuka. Aha. Hiyo time ni provincial, I believe.
I think nilikosa kwenda time mob juu my mom bado alikuwa anasema, "Mtoto wangu."
Yeah.
Kwanza kitu worse ni hakuna msichana mwingine kwa area amechukuliwa.
Yeah. Ni wewe peke yako.
Unaona?
Aha.
So ilifikanga time tulichezanga na Central Primary.
Mm.
Sasa nilikuwa naambianga tu wale watoto walikuwa ma schoolmates wangu, ma teammates, "Wewe weka tu ball." So tulichezanga na Central tukashinda.
Ah.
So hadi nikaendanga checking, wanasema hapana, mmeweka mvulana. Juu watu wengi wamekuwa wananionanga kwa game za mtaa nikicheza na machali.
Ah.
So game za shule ni aje huyu mtoto tunamuona anacheza za madem.
Anacheza made.
So ile kuchekiwa chekiwa, mamangu pia akaanza kuona, ah, sasa hizo ni vitu gani hizo, unaona?
Eh.
But I think ilifika mahali akakubali tu.
Wana
Brother yangu pia alikuwa anapenda ball. So brother yangu pia akanisaidia, akaambia mama, ah, wacha tu acheze ball, unaona?
Mm. Mm. Ikucheki kwa affect. Ati mtu anafikiria wewe ni dem.
Sasa hata wewe ni mtoto mdogo, wewe unataka kufunga mabao, mnanichelewesha.
Eh.
Mimi hata nilikuwa ready wa check na hapo hapo kwa uwanja. So akakupeleka huko nyuma uchekiwe.
Ah, inakuwa very, very awkward. Nani anacheka?
Sasa si wanatafuta a female teacher wa that school, the opponent school.
Uh-huh. Uh.
Wewe wanakucheck. Sasa watu hapo, huyu ni mtoto namjua, kwani nani ajui Mario? Acha na mtoto acheze.
Is that really right? Hmm?
Yeah, sasa ni kitambo.
Bila consent ya mtu yeyote. Sasa wewe tu wamekutoa kwa uwanja ama kuna hizo ni rules za maybe labda ni rules za games labda.
Acha. Yeah.
Eh.
Sasa si wanakuonanga kucheza kwa timu ya wavulana. Alafu sasa unaapia kwa timu ya wasichana.
Na sasa wanakucheka aje? Na wakuweke tu kando wakucheka.
Eh, like hapana, ah, huyu si msichana.
Na sitauliza wanacheka aje. I don't want to go into that.
Eh.
I'm not going to ask because mimi mahali nimekaa.
Mhm. Mm.
No.
Mm.
It doesn't boil down right.
Si right, si ndio?
I see ikae vizuri sana tunacheka mtu.
Sasa tungefanyaje? Mm.
Huh?
Mhm.
Ati mtu yeah, that's very, very, very bad.
Mhm.
I think it's wrong. Na I hope hawaendelei.
Ah, sahi of course hawasidhani.
Mm.
Hiyo time ni vile ilikuwa inakaa weird.
Mm-hmm.
Wasichana hawakuwa involved kwa hizi nini activities za ball.
Yeah. Yeah, I think it's a fair point.
Yeah.
So hizi viboko zimeacha kukuja primary.
Primary sasa zikaacha.
Around ni hapa primary ama?
Hapa primary. 6 7 hapo viboko zimeanza.
Viboko sasa hiyo time unapewa mbao uende ukule chapati.
20 bob. Leo mnaenda Lubini. Unajua Lubini kitambo kukuanga na njia hiyo kuanga rough road.
Yeah, hiyo kwenda hivi ilikuwa yeah.
Vumbi ya kwenda So viboko zimetulia. Hata ukirudi jioni unaulizwa, leo umecheza aje nini?
Wewe na umevuka.
Kuna time hata nilikuja, sasa kuna wakati nilikujanga nimeumia. Uzuri Coach Jose wa Tsunami alikuwa mpoa. Si hiyo nini ya pale estate ilikuwa inafanyanga ya faki hapo factory.
Kulikuwa na dispensary.
Kuna Godfrey Msoti. Si wali tulikuwa tunachezanga nao. So niliumia. Alafu Coach Jose akaona hapa.
Mm.
Alikuwa anajua mama yangu ni nani. Akasema we, acha nipeleke mtoto wenyewe hospitali. So nikapelekwa hosi, nikatibiwa kwa cover ya Godi.
Ala. Ah.
Tukakaa, tuliogopa kwenda home.
Aha.
Tukakaa, tukakaa, sasa giza ndio hiyo.
Na kwenda home sasa, hebu tupeleke mpaka nyumbani sasa.
Sasa
Madhe ali react aje?
yeye akakaa tu, sasa Coach Jose akakaa akajibonga. Eti unajua mpira bahati mbaya.
Ehe.
Sasa mamangu akalitulia tu, alikuwa ameanza kuaccept. So nilikaa nyumbani hata akaninurse.
Alielewa.
Yeye alielewa.
Hakuzusha.
Ilikuwa tu knock, but I think nilikuwa nashindwa kutembea, ilikuwa knock. Sasa wakanitibu, nikadungwa hiyo sindano ya painkiller nini later. After 2 days tena nikarudi kucheza ball huko juu.
Sasa umerudi na knock yako umeshinda kutembea. Madhe, reaction ya madhe. Hapo ndio nataka kujua.
Madhe, si nilifika tu, aya naona mtu atembei, niko zile za. Akauliza nini mbaya, Coach Jose akajibonga. Akasema walikuwa wanacheza. Akamwambia tu, lakini huyu mtoto wangu mfanyie vizuri. Si mtafutie basi wasichana wenzake acheze na yeye.
Aha.
Ye, ni sawa mlisema niwachie acheze, lakini si mtafutie wasichana wenzake.
Aha.
So najua Jose anamwambia kupata wasichana ni ngumu.
Ni ngumu, eh. Aha.
Na ndio sababu mimi sitaki huyu mtoto ako na talent, sitaki akuwe wasted. So siwezi mkalishanga hapo ati tunangoja wasichana wengine wakuje wacheze na yeye ball. So mom akasema tu ni sawa, akasema wacha akae kae, akipona atarudi huko juu. Ah, Akarudi.
Ukarudi. Hakusumbua after hapo?
Hakusumbua.
Hakusumbua kabisa. Jose amecheza by the way, kwa development yako sema from pengine mahali umetoka development hadi place ulifika. Jose alicheza role gani?
A very big role. Kwanza kunitrust, kuniweka kwa timu ya machali. Tuangalie hiyo time ni under 15 nini. Na si ati nilikuwa nakaa nje.
Unacheza.
Under 15 ya machali ananiweka ndani. Ananitrust, ananiweka.
Aha. Ebu okay, wacha tu nirudi nyuma kidogo. Hii team najua kuna I think kutoka hapo Bukas ama hiyo Miasi, Shibale, Bukas Estate. Hii Tsunami inajulikana sana.
Sana.
I think ni place akina Hanif amecheza.
Hanif Mabele, Brian Ngala.
Hanif Mabele. Ngala. Ambesa Vinedin.
Ambeta Vinedin.
Kuna mtu nasahau, Shano. Chanel.
Chanel Makwata. Yes, wa Ulinzi, yes.
Makwata huyu Ulinzi. Hao watu umecheza nao?
Sasa hiyo sasa sio mates wangu.
Aha.
Sasa tulikuwa tunachezanga na hao watu.
Aha. Umeshare uwanja na kina Chanel hawa?
Kina Chanel tulikuwa tukianza game tu wanapeana jezi, coach alikuwa anaitanga first 11 anapeana jezi. Tunacheza na kina Shano, kina Hanif.
Aha.
Hata Hanif, I think Hanif alikuwa mdogo wetu.
Hanif amekuja baadaye.
Hanif alikuja baadaye. So Hanif alikuwa wale under 10 yetu, under 12 yetu.
Aha.
Yes. So kina hao kina Chanel tumecheza nao, kina Boko, kina Godi, wote.
Boko pia amekuwa Tsunami.
Boko alikuwa Tsunami.
Aha. Na kuna mtu mwenye anacheza mpira hii town bana, hakucheza hii Tsunami.
Labda kama ni hizi side za Tao. Lakini hata I think hiyo time Tao hakukuwa na team.
Kutoka huko chini sasa. Aha.
So ni Jose tu ndo alikuwanga anaanzishanga. Mtu yoyote lazima ilikuwa hata kama huko kwa hiyo team, but in one way or the other lazima ungekuja kuchezea team ya Jose.
Tsunami.
Yes.
Aha.
It was the only team surviving hiyo time.
Sasa kuna hii current crop akina Osieko, akina Ngala, Nurdin, achana na Brian.
Yes. Yes.
Bado ni members wa hii team.
Ni watoto wa Jose.
Aha.
Kila I think ukiuliza tu watu wengi wa hii mtaa wameanzia wapi ball, aki watakwambia tu wameanzia Tsunami.
What does he do right? Juu ametoa wachezaji wengi sana.
Huyu jamani mtu mwenyewe anapenda ball. So anafanya everything kwa ball juu anapenda ball. Ni mtu mwenye ange sacrifice a lot. You can imagine during those days ni unabeba watoto wadogo under 15 kuwapeleka tona tuseme Lubino. Watu
Ana dig kwa pocket yake ama
from his pocket. Hata walai Jose yake hakukuanga yake na watu. Mpelekwe huko atafute. Kulikuwa na mama fulani alikuwa anatupikianga lunch. Mkifika huko anatafuta meko nini, anapika rice nini. From his own pocket. Hiyo time.
He sacrifice.
Yes. Anawapeleka tona.
I want to look at it. Unajua kudevelop talent si ngumu. I think hata mimi mahali nimekaa it's difficult. How is it that unajua of course mimi naona watu wengi wakisha kuwa developed sana sana huwa wanaenda team zingine. I think like at a point time Ngala alichezea the brand Ngala, I think mwenye amekuwa APS Bomet, kuna time amechezea Umri.
Yes. APS, yes.
Sasa kuna group ingine huku nyuma. How does Jose view hii game? Yeye anataka kuwin ama yeye tu is all about developing? He doesn't care kama result itakuja ama zitakuja.
Nurturing. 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 Yeye hata shule kama zimefunga, enda pale Central saa 2 utaona tu. Sasa kwanza kuna watu wadogo wadogo. Na nasianga vibaya bado Jose haja timu ya madem bado inamsumbuanga. Nasianga tu vibaya like hata anange hata anaweza nipigia simu aniambie, Marion wachezaji. Jaribu from my school unaona enyewe hawa wawili si hata wanajua, lakini kwa mikono ya Jose watalearn. But sasa machali yeye tu ana develop, and in case kama hiyo umri unasema, hiyo umri mtu labda unafika age fulani and unasikia I am not, mimi si tena under 20, mimi si under 18.
Anakuachilia unaenda.
Anakuachilia unaenda.
So yeye please amejiposition ni watoto wadogo wajue kucheza ball waende hivyo all through the year.
Yes. Yes. Ananacha tu. Alafu hata I think hata unajuanga wenye tu age ya vijana iko na a lot. So imagine akiana tu engage kwa ball, tuseme kama ina day mnaenda asubuhi na jioni zoezi. Si hiyo uko tu sure hata kama umeenda kufanya mashughuli zako time fulani 4 unafaa kuwa grao. Amefanya hadi wavulana yani hawajiengage kwa vitu mob.
Hiyo I think tu ndo kazi. Huwezi sema ati Jose maybe. Yes, lazima wanga anatamani maybe siku moja hiyo timu yake aunde team, labda acheze nini nini. But maybe hizo finances hana. Lakini I'm sure ni mtu mwenyewe akipata uwezo anaweza hata timu yake siku moja aanze huku chini Div 2 nini hivyo regional akisonga anaweza.
Akisonga.
But juu ya uwezo wake I think yeye hunini tu utafutanga tu wachezaji wadogo na hiyo age ya chini watu wakipanda panda. So ukifika unaona umegrow, una feel like sasa hii age nataka kuchezea timu fulani, Jose atakuachilia.
Akisonga. Anakuachilia.
Yes.
Na I think relationship wise na wachezaji wake iko aje? Because kuna time nimekuwa mahali, I think nilikuwa kwa Babi, na kuna huyu jamani anaitwa Wale Wale. Alafu kuna mtu akauliza namba ya Jose. Yaani ni kama iko kwa kichwa ya watu. Boka ako nayo off head, Alwale ako nayo off head. Sasa
Sasa ni watu wenye amewalea. Mimi sasa hata siku na siku amepoteza nini simu. Aka renew tu line. Mimi sasa kwanza hata ukiuliza kina Babi wanasemanga Marion ni mtoto wa coach.
Kwa nini?
Kitu ya kwanza ni yeye atakupigia kwambie my daughter, simu nimepoteza, niko na mambo mengi lakini nataka unipangie timu. Hata kama ni ya machali wanakuja kucheza hapa Bomani. Nitachelewa lakini tu vijana tunakam. That guy bana, Mungu tu ambless.
I think hiyo is playing a very big role. Tukiangalia vile tumemention tu Chanel Makuata, Brian Ngala, I think Anif Mabele, I think hizo ndio.
Yes. Hanif.
Kuna Uruchum, sijui kama alishacheza.
Chris. Yes. Alichezanga Naivas. Na Kumat nini?
I think ako TZ saa hii.
Tulikuanga naye.
Christopher Uruchum.
Chris.
Na okay, hebu ni wa challenge kidogo. Nyinyi watu mmekuwa hapo. I think saa hii you have something.
Yes.
Mbona msirudi tu hapo muunde kitu structured?
We do that. Mimi kwanza mimi naendanga kwa utu tu. You see my leg navaa number 4. Ukienda huko utapata boots zangu kadhaa. Kocha anakuambia Marion, watu hii wanaenda kucheza, wanaenda tourna.
Unavaa number 4?
Yes.
Okay.
So unaangalia number 4 unaenda tu hapa tao. Kuna time kuna jamaa fulani aliulizanga kabla soko ipelekwe huko. 3 so 400. Ah, unasema unaambia coach nimemanage kupata pea ngapi? 3. Mimi mwenyewe time ilifika nikaona hii mpira ni kama imeisha. I had like 5 pairs. Na pea nani kama si coach, watoto wa coach wangu wa nje huko.
Ukapeana.
Yes.
Na mi naiangalia from this perspective. Amewalea. Of course tulikuwa tumeongelea journey yako, but I think tumedigress kidogo. Amewalea. Mbona I'm looking at it as unajua vile amelea Mabele angekuwa registered kama mtu alimdevelop.
Yes.
Why has it not done that?
Sasa hiyo pia ndio challenge.
Juu kama angekuwa ameregister Nif Mabele, Mabele amesonga, kuna transfer fee imeshuka, imefika pale inamsaidia.
Yes.
Ndio hivi Vina ameenda, inashuka, inakuja.
Sasa sijui mbona hapo why he has not done something.
I think that's something worth exploring, right?
Yes.
Now back to you. I think nimeongelea Jose sana.
Yes.
Primary umemaliza. Ebu hii mpira imekupeleka wapi sasa? Tumetoka primary.
Sasa hii nimemaliza.
Hebu tuambie vile nataka tukate hii shortcut kidogo.
Yes.
Umefikaje Bishop Njenga?
Archbishop, there is a man called Coach Frederick Serenge. Si umwitanga Kapro.
Kapro.
That guy came at home. Jioni jioni tu hivi. Kwanza niliendanga kucheza shule fulani huko West Pokot. That's when I got to kukutana na nani, na Coach Serenge na Madam Jackie. Alikuwanga bado Archbishop.
Amekuja GC. Ama si huyo?
Huyo. Hiyo time alikuwanga, I think alikuwa TP.
Ni mdogo hivi?
Alisoma pia Archbishop.
Okay.
So walikujanga huko. Hiyo time Archbishop ilikuwa haiko poa, walitolewanga sijui makaunti mapema mapema. So during that year regionals zilikuwanga huko West Pokot. Mimi nilikuwa nimeenda kuchezanga timu fulani huko Teso inaitwa Bishop Sulumeti. Bishop Sulumeti Girls.
Walikupoach.
Chelele Mo. So mimi si nilikuwa huko. Sasa si mpira tulikuwa tunacheza na Tartar I think. So then nilikuwa naenda lu, then ndo Madam Jackie akanifuata akaniambia, najua it's not right but tunaweza ongea. Unaona? Akaniambia about Archbishop. Na nilikuwa nimetamani kwenda Archbishop by the way. Konga primary nasema tu I must go to this school. Unaona? So Archbishop nani Jackie akaniambia, "Hatuna time, but you are talented.
Mm. Mm. Mhm.
Archbishop can offer a lot.
Mhm.
What you do, nipe namba ya your mom, alafu mkifunga shule I'll call your mother, then ukifunga shule tutapatana."
Mhm. Aha.
So I did that, nikapeana namba ya sister yangu.
Aha.
So hivyo after hapo vile tulifunganga tu hivi shule na Coach Serenge na then principal wa Archbishop alikuwa anaitwa Madam Esther Amukwachi.
Aha.
So majioni tu hivi si tumekaakaa home, tunaona gari, tunasema, "Huu ni nani?"
Mhm.
Sisi, "Mama, ulikuwa unangoja mgeni?" Ati hapana, nini. So ndo tukaona Coach Serenge akakuja. So mama kwa zile za, "Hey, that school is very big bana. Mimi mtoto wangu, I don't think hiyo school fees mimi naweza manage. Acha mtoto wangu asome tu hapa hapa St Joseph hapa." Where?
Hiyo time uko St. Joseph.
Yes, nilijoin St Joseph.
Ah, okay.
Hata si kusoma hata term ikaisha. Sasa my mom was like, "Hey, mimi uwezo wangu ni wa hapa na day school, so huko mimi siwezi."
Aha.
So ndo nani, Madam Esther akamwambia, "I am the principal of that school.
Mhm.
Huyu ndo coach wa hiyo shule.
Mhm.
Mtoto wako alikuwa scouted na tukasema we cannot let this talent go like that, so sisi tumeamua kuja kuchukua mtoto wako.
Mhm. Aha.
Hizo worries uko nazo ni, see, this is not the first case, ni mob." So wakabonga na mam, wakaambia mam, "Sisi bora tu mtoto akikuja home, unafanya shopping, unampea pocket money, at least asikae shule njaa."
Mhm.
Hivyo I went hata bila box.
Ulipata kila kitu huko?
Nilitoka tu na nilivaa tu hata na uniform yenye ya St Joseph.
Mhm. Mixed. Yep. Is mixed, eh?
Nika
Aha. Kila kitu akakupea.
Tulienda tulipitia super, sijui tulikuwa tunaenda kuchukua katena kama mchezaji fulani huko Kakamega, alikuwa anaitwanga Sylvia Khaukani, very kumbuka ule midfielder wa Archbishop kafupi?
I know, I know, I know, I know, I know Sylvia.
Yes.
Najua Sylvia mdogo mweupe.
Kadogo, yes, keupe.
Aha.
Tulipitanga hapo tukamchukua.
Alikuwa mbele yako ama mlikuwa same class?
No, alikuwa nyuma yangu.
Alikuwa nyuma yako.
Yes.
Ah.
Hivyo tukaenda Archbishop the next day, tukapewa, tukaenda, shule zilikuwa zimefungwa bado.
Aha.
So ile mna train train, then venye shule zilifunguliwa mnapewa box, everything, everything. Like they want you to be comfortable.
Aha.
Everything, anything that a girl needs to ndio yako shule, everything.
Mhm. Umepewa kila kitu. Aha. So through the 4 years hakuna kitu ulilipa.
Yes. Nothing. Kuna hizi vitu zenye lazima tu ulipe yenye the school cannot cater for. Yezi tuseme kama hiyo time walikuwa wanataka kuinstall hiyo generator automatic in case stima ipotee, vitu kama hizo hizo.
Iende narudi yale.
So utaambiwa, "Ah, for this one lazima juu wanalipa cash."
Ah.
So vitu kama hizo nini, hata remedials we did not pay.
Na ukapewa certificate.
I have my ni vile iko home, ningekuonyesha.
Aha. Hawakusumbua kabisa.
Nilienda later.
Mhm.
Later though, after I think after, was it before my graduation, like 2 years to my graduation, I think nilikuwa nahitaji hiyo certificate.
Mhm.
Nilikuwa nataka kuapply ka job fulani time niko campus.
Ah.
So walikuwa wananid hiyo certi.
Mm.
That's when I went. So kufika huko, Mrs. Amukwachi alikuwa shaenda.
Aha.
So kulikuwa na another principal, but alikuwa friendly.
Aha.
Wish ningekuwa nakumbuka jina yake. So kuna tu mtu alikuwa anatusumbuanga hiyo shule, hakuwa anapendanga footballers. Hizi vitu ziukuwa kwa mashule, I think.
Yeah, kuna mtu.
Huyo madam sijui alikuanga ni hata si secretary, sijui alikuanga ni bursar.
Aha.
Hey, alikuanga bursar. So si mi nimeenda huko nini, mi nimewambia mi nimekujia sati.
Uh.
Kwanza before tutoke shule alituambianga, "Footballers, na si mtauza mashamba ndo mlipe hii shule? Unadhani Madam Amukwachi atakuwa hapa hivi siku zote?" Ah, sisi hata tukuwa tunaje, tunaambia tunaenda kucheza ball, unatusumbua na ma certificate. Si hatutaki hata hizo ma certificate, tupigie kelele.
Eh. Mhm.
So later nilienda huko kuchukua sati, then I think alileta ati, You even came to this school without a mattress," sijui nini nini. Nikamwambia tu, "Sawa mama, how much is that?"
Mhm.
Juu school fees huwezi dai. Huku tuliambiwanga tunasoma hivyo. So how much unanidai ya hizo? Unasema we came without mattresses, without boxes. Na tu sisi tukitoka shule tulitoka tu na bag zetu, hizo mabox tuliacha.
Mliwacha huko.
In fact we cleared.
Aha.
Tukaclear juu tulijua lazima kuna footballer fulani tena atakam, ataneed hizo vitu.
Atataka.
So we cleared everything and we left.
Okay.
So tukikuja hiyo ma clearing ndo unasikia, hey, nini nini nini. Mi nikauliza tu, tell me, hizo mamatres ma whatever unasema tulitumia, how much is that? Akaguess guess tu.
Huyo ni baza sasa.
Hmm? Yes, hiyo ni basa. Akaguess guess tu. Nikapigia coach Serenge akasema, eh. Kaniambia, my daughter, hiyo ndo hali. If you are in a position, do that. Nikasema it's okay. One phone call, Madam Habiba.
Madam Habiba ni nani?
Madam Habiba ndo CEO wa Wadadia.
Ah, okay, aha.
Ati ye wanasemaje? Ati 30,000. Ski nilienda, nilipanda gari kutoka Archbishop, nikarudi Wadadia, nikachukua check, not even cash. Nikachukua check iko na Wadadia.
The same day.
Yes. Sasa ule anapiga kelele ati sijui tulitumia nini nini, anakuwekea hadi vitu zenye haziko. Ati mko ilipia hata generator nini, sawa.
30 umetoka Njenga umerudi, umeenda huko.
Chukua
Wamekupea certificate.
check. Wadadia alishtuka ati this an NGO nini, nikamwambia hii ni timu ya ball inaitwa Wadadia.
Anashangaa tena hii mpira tena.
Nashangaa tena, nikamwambia hii ni timu ya ball inaitwa, wewe ulisema unataka 30.
I would like to see the reaction yake hiyo time unaleta hii check.
Lazima alishtuka juu unajua maybe unajua expectations za watu wenye wako wanapendanga footballers ilikuwa ni tukitoka huku nje tutahangaika, tutaishi vibaya. Yes. So alikuwa very surprised anapata kwanza check kutoka hii ni NGO. Lazima alishtuka sana. Yeah, mi nika nini nikaenda nika sign sign nikachukua vitu zangu mi nikaenda home.
Ah, umemaliza form 4. So una clear, umetoka Njenga, nataka tu combine hizi vitu haraka haraka juu ya aspect of time.
Yes.
Umetoka Njenga, umeenda MMUST. Umefikaje MMUST?
Most tena.
Umequalify, umepiga grade ama ni ball pia inakupeleka?
Yes. Yes. My grades huko ni yes.
Hujalipa fee high school, ndio? Juu ya ball. Sijui kama primary ulikuwa unalipa fee.
Ah, primary kuna school fees. Siliwanga kama ni vitu ndogo ndogo tu mama na hizo mama na buy, eh.
Haiko. Oh, okay, so high school umeenda hujalipa fee. Umecheza ball imekupeleka high school.
Yes. Eh.
Uko campus, uko MMUST.
Sasa hata hiyo MMUST ndo tuende Kapro. Coach Fred Serenge alipigia watoi wake wote tulimalizanga hiyo year. Alitupigia akatuambia mimi ndo nafanyisha trials MMUST. And I know you my girls. Aka make sure tume hizo ma result slip. In fact hatukupewa, zilipigwa tu picha zikatumanishiwa tukaenda nazo. Fika huko yeye anafanyisha trials za scholarship. Serenge alitupigia simu chap chap, tukafika huko akatufanyisha trials. Watu wote, most footballers wa kutoka Butere na Archbishop ndo tuliponga tunakutana. Ikapatikana wote we are good. Tukachukuliwa wote hadi wa Butere kina Christabel, Krista ala, Krista ya. Yeye alitoka, unamjua Christabel Kea, yeah, tulisoma na yeye MMUST.
Oh, Christabel ni mwalimu.
So tukachukuliwa wote hiyo scholarship.
Oh, aha.
Na Serenge kadia I think somehow they are related to my mom.
Okay.
Akapiganga mama akamwambia hii scholarship analipa kidogo, akaambia mom usichoke. Jigonge gonge mali unaweza unini usaidie mtoi.
So ilikuwa percentage gani?
Partial ilikuwa inakujanga let's say mara moja ina semester. Yeah. So mimi sikuwa hata na hiyo worry, but hiyo ilikuwa before. Hiyo mimi sikuwa na hiyo worry ya hiyo ya partial because nilikuwa nachezeanga Wadadia. Na hiyo Wadadia ndio nitulie kwanza.
Ngoja kidogo.
Eh.
Uko MMUST. So ulijoin Wadadia before uende MMUST?
No. Mtu alifanya hadi pia nikaendanga Wadadia after Serenge alipiganga call later. Mtu anaitwa Mr. Yusuf Omenda. Alikujanga tukitoka zoezi anatuambia watu wamepita mtihani hapa, mimi nataka muende shule. So those who are willing after hizo zoezi muende mfreshen up mkuje kwa ofisi. Ah, sisi tu mimi Monica Odato.
Ngoja, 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 nipeleke pole pole. Unanipeleka mbio. Umejoin Wadadia before uende MMUST.
Yes.
Aha. Umefika Wadadia aje?
Wadadia tu
Kidogo tu, haraka haraka kidogo tu.
Tsunami ilikuwa inacheza na Wadadia ilitisha friendly na Tsunami wavulana pale Central. So mimi sinacheza Tsunami then. So ya machali alikuwa amesema Mr. Yusuf, Mr.
Hiyo umemaliza form 4.
Omenda, yes, Mr. Omenda alikuwa amwambia coach Jose atafute si watu wabigi sana juu Wadadia si ni wasichana.
Okay.
Akatamwambia utafute ma under 15 nataka wacheze nao mademu wangu. So sisi mimi niko home tunapiganga zoezi daily. Kocha akatuambia kesho mtakuwa na friendly na timu inaitwa Wadadia na ni ya wasichana. Akamwambia Marion, hii hata make sure you come. Umeona? No excuses sijui nini nini nini, we kuja. Sasa tukicheza na Wadadia hiyo siku nikawapiganga bao. Then sasa huyu Mr. Omenda alikuwa like, sasa tunacheza na wavulana, huyu Marion ni nani nasikia kwa hii timu ya wavulana? Ndio kocha akamwambia this is my girl, Cheza na yeye kuanzia utotoni. I've actually seen this girl growing since ndio atafika Archbishop. Unaona? But tena before that, Coach Serenge pia atangia wachezaji wake kutoka shule ati wakae tu, ati ball iishie hapo. Serenge tayari alikuwa ashapiga simu ati niende Oserian. Yes.
Hiyo time Oserian bado iko.
Hiyo Oserian ilikuwa. Players wengi wa Archbishop, I think, wanaendanga Oserian, alikuwa na some connections huko.
Una Oserian.
Yes. So Coach Serenge alikuwa ashapiga simu Marion, so vile deal ya shule ilikuja, ikabidi yeah, ya Oserian tukaacha, akasema MMUST is here.
So okay, so umeenda trials, umesema ni partial nini scholarship.
Yes, MMUST ilikuwa ina offer partial, yes.
So umesema you are not worried.
I was not worried. Kwa sababu tayari Mr. Omenda alikuwa ametupelekanga huko kuchukua hizo maleta nini nini nini. So tulikuwa tumeshaanza process. So by the time Coach Serenge is calling, tayari nikamwambia hata ni vizuri coach, ilikuwa hata ni join tu hiyo MMUST bado.
Ulikuwa ujoin tu hiyo MMUST.
Yes, ilikuwa tu ni join hiyo MMUST bado.
Una select course unataka ama?
Mr. Omenda alikuwa shatu advice hiyo mambo ya hiyo kuchagua course nini, alikuwa shatuambia, akaniambia, "My girls, na hii football I think mfanye teaching." Mimi na Monica, juu grades zetu zilikuwa zinatuallow ku.
Monica goalkeeper.
Yes, Odato akatuambia mfanye.
Na Monica mwenyewe alienda wapi?
Ako TZ.
Oh, baada ya bado ako active.
Bado yeye ako active, yes.
Oh, aha.
So it's when tukaenda huko scholarship tumewahi tumepata hiyo partial. So mi narudi huku kwa Wadadia, Mr. Omenda na Madam Habiba is huyo CEO wetu. So with their connections, with what they can do, mimi na Monica tukapatanga full scholarship.
Okay.
Full. Sasa ile pesa ya scholarship ya MMUST ilikuwa inakuja inagongana, uko na manegative,
Yaani imekuwa mingi.
unadai shule.
Is it scholarship from the university ama ni Wadadia inalipa?
Wadadia, mi personally, mimi mwenyewe tu hivi personally, mimi nilikuwa na scholarship full, but sasa hiyo ilikuwa full after hiyo scholarship pia ishaka.
So mara wewe umepata scholarship mbili. Kuna partial na kuna full.
Nilikuwa na mbili na hata ilinitatiza tena at some point.
Zimekuja same time. Aje?
Si time sasa ya games, unajua umepewa scholarship huku ndo ucheze shule ball, na huku Wadadia umepewa scholarship, this is your team bana, hii ni ligi. Unajua mimi nilikuanga na issue, by the way, na coach wa MMUST, si kwa ubaya.
Conflict of interest.
Sasa juu sasa hii ni ligi, unajua huwezi compare ligi na magame za campus wewe. Huwezi. Experience unapata huku naye ni hatari kushinda ya shule.
Kabla wacha nikukatize tu kidogo, ni alau nikukatize. Wewe coach wa MMUST then ndio mwenye yako bado sahi?
Huyo wa then alikuwa anaitwanga Scolari, alikuanga male, alikuanga mpoa.
Oh, aha.
Yeye I think hakukuanga na hii ati games zimecollide during time ya Scolari.
Okay.
So kuna madam mwingine alikujanga tena, huyo madam alikuanga anakula ngori na alikuanga bado mchezaji na alisoma Archbishop, anaitwa Silo.
Ah, baada ya huko?
Sasa Silo after ameona ilibidi pia tumemuingiza box, pia hakuja kuchezea Wadadia.
Ah.
Alikwambia wewe kuja hizi game wewe mwenyewe uone tu difference ya kuchezea ligi na uone ligi.
Na shule.
Shule mnaenda mnakutana na Kibabii mnaipiga 13. Umefunga bao 6.
Hakuna competition.
Hakuna competition. Wewe kuja huku ligi unakutana na Vihiga Queens, alafu niambie hiyo game ni same kweli?
Ah, the difference ni kwa.
Haiwezi kuwa. So hizi scholarship nilikuwa nazo zote, ilikuwanga tu time yenye kuna magames za campus na za nini za ligi. Ilikuwanga very hard for me kuchagua. Lakini ilifika mahali haikuwa hard. For me, Monica and Tingolo, Cynthia Ngaira, haikukuwa ngumu.
Singolo. Cindy.
Sisi ilikuwanga tu sheria ni Wadadia comes first. Hiyo utanisamehe tafadhali.
Aha. Oh, Cindy umeza na Cindy time moja.
Yes.
So
Mimi naingia this year, Cynthia nakuja next year. Na hivyo. Like mimi
ulimaliza a year before her nini ama mlimaliza high school?
like high school mimi nilimaliza mapema a year. Alafu nilipo kama 2015 akamaliza 2016.
2016.
Yes.
Okay. Hiyo ndio time hapa Butere Girls walikuwa wamekamatana hapa na ninakumbuka. Hiyo time si nani huyo anaitwa na Sylvia Haukani.
Yes. Haukani.
I remember that girl was there.
Yes.
A very talented one. Huyu msichana alikuwa mzuri sana.
Sana.
Then there's some striker hapo. I think ako Ulinzi.
Anaitwa Rasoa.
Exactly, anaitwa Rasoa.
Wote ni ma Archbishop.
Yeah, I was,
Shakina Shakava, captain wao tena Diana Shakava.
but I liked huyu striker na huyu Sylvia.
Rasoa.
I don't know. Sylvia kuna time nime type something kwa mtandao, akakuja inbox akaniambia kwa Eldoret. Ni kama aliacha ball.
After I think frustrations after form 4, hata nilikuwa najaribu kuja tucheze Wadadia. I think hajawahi kucheza tena, by the way. After venye tu alimaliza, hata si injury.
What injury? Injury?
I think tu interest ili change. Akaona vitu zingine ni hakuwahi cheza ball after Archbishop. Yes.
I think it's hard because was one.
Yeah. Nilijaribu kuja, tulikuwa namuitanga Hau. Kuja tucheze huku Wadadia ndio tutajipanga panga na huku. Akasema natamani lakini hajisikii. Na hawezi fanya kitu kama hataki. Yeah.
So I think nataka to summarize hii kitu in that naangalia wewe bila hii ball ungekuwa nani? Now we ni Marion, toa tu ball. Toa tu football kwa life yako.
Nitoe football. Nitoe football.
Primary, university, we ni nani?
Bila football.
Bila ball.
Ningekuwa tu hapo Shibale sasa sahii sijui ningekuwa nafanya nini, lakini si kitu mzuri. So unajua Shibale ni wapi? Football.
So niulize. Basically base yako ya life na vitu umeachieve mpaka saa hii ni through talent yako ya ball.
Yes. 100%.
So without hii ball, Marion ni mtu tu.
Hakuna mtu angeijua kuna mtu anaitwa Marion Abiona mahali.
Marion jamii.
Yes.
So ni ball all through. So I think tumekuwa na dialogue sana. Network, watu wanaulizia mambo ya network. Nashughulikia.
Network.
Brian ako nyuma ya mitambo hapo na yeye ndio anashughulika hii mambo. I think ameisha, nadhani amesuluhisha saa hii. Kuna mtu hapa kwenye comment section anaitwa Jackton King Delama. Nadhani unajua mtu striker anatoka hapo anasema Bukaya. Marion ulicherenga Bulanda Primary.
Tulichezanga na hiyo team sasa.
Hiyo ilikuwa timu yangu. Kwa nimekusanya hapo.
Ilikuwa timu yako? Tulitoanga hapa na kina Boko, kina Harun, watu wa estate, tukienda kucheza.
Hiyo timu ilikuwa yangu. Nilikuwa naunda some kind of Butere combine.
Yes.
Nilikuwa na yeye na Frederick Munyendo, huyu kipa wa Naivas.
Hiyo video niko nayo bado. Harun alinipea pass. Jackson angevunjika mguu. Tulikuwa tunachezanga touch moja na Harun, pa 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 unakuja. Nilikuwa najua wao ni machali. Tunajua walikuwa wakubwa.
Hakuna physically wako superior.
So nilikuwa but so nilikuwa nasema wewe ligi bado iko. Naweza umia hivi nitaambia nini Wadadia niliumilia wapi? So ile ilikuwa inakuja, touch zilikuwa mingi, zilikuwa ni mbili ama tatu.
Ta, umetoka umeenda.
Nimetoka ume create space.
Ala.
Yeah.
Jackson pole ba. Walituaibisha lakini ndio hivyo mambo ya mchezo. Cornelius ameweka tu nini? Anaitwa nani? Trustee wa Bingwa Fest. Bingwa Fest Trustee Cornelius K ameweka tu emoji za moto, iko sawa. Martin Wesonga anasemaje? Marion mzee wangu. Mzee wangu wa Chelsea.
Kabisa.
Sawa, Mato sijui kama Mato sijui kama uko Likuyani ama uko area. Ryan Boaz Ndinyo. Unasema Kibabii inakula about 13. Marion bwana, mlikuwa mnafanya.
Kina Elini Mutheu. Kibabii ilikuwa Kibabii University kina.
Lini alikuwa anacheza mpira high school? No, nini?
Ai, alikuwa captain wa Kibabii.
Campus. Hiyo naye inakula 13. Kama captain lead hiyo hawa kama wanakula 13, hiyo si mimi sishangai.
Ni lini?
So I think comment section, keep them coming, jamaa, tutazisoma tukiendelea. Mangala pathway ya Marion from I think education, vile vile I think ni talent imeshape life yako generally. I think tukuje huko mwisho nataka kujua kwa watu wanaangalia ball kama waste of time. Of course kuna cultural issues na nadhani zinaisha saa hii kidogo, but kuna watu wanaona ball kama waste of time.
Yes, yeah.
Kama umesema kuna baza pale kwa shule yenu alikuwa anaona, alikuwa was against
Yeah.
pengine mademu wanacheza ball. Wewe unaweza advice nini? What could you tell such people wenye wanaona tu mpira pengine huyu ni dem hafai kucheza ball, ama bado kuna ball ya machali watu wanaona hii ni kama waste time? I think mimi mahali nilikuwa, parent wako was more supportive kind. Alikuwa ni pengine ukiamka class ndio utaenda kwa uwanja, but walikuwa ma accept.
Yes.
Though body yangu haikubali sana kucheza ball, not very talented.
Kucheza ball.
Passion ilikuwa lakini talent haikuwa.
Talent haikuwa.
Talent haikukuwa lakini passion ilikuwa. So watu kama unaweza advice nini?
Unajua, siwezi kwanza opinion yao iko sawa. Kwa sababu Labda wamekutana na watu wenye wameona watu wenye walichezanga ball na waliona ball haikuwafikisha mahali. Ndo sababu wanatoa hiyo opinion. Unaona? So mtu anaona labda kuna mtu alichezanga mpira mahali na akaumianga na akaachwa hapo, unaona? So hao ndo sababu wanasema hiyo ball si important. But personally mimi nikaona hata mtu anacheza mpira saa hizi, mi namwambia tu ujuingi fate yako.
Cheza tu.
We cheza, you don't know by the way. Mimi 20 years ago ungeniuliza bila ball, mimi nilikuwa najua wewe hii itanifikisha mbali. Mimi nilikuwa sure.
Ulikuwa unajua.
Mimi I was sure by the way. Nilikuwa nasema mimi hii yenye nang'ang'ana nayo siku moja itafanya kitu. Which it did by the way. Si mali nilitaka, but yeah, not where I wanted, but mali ilinifikisha.
Okay, sawa. Ushanijibu hiyo swali. Yeah. Wewe ulikuwa unaona wapi ukicheza ball?
Nilikuwa najua nimevaa jezi ya Barcelona wewe. Nilikuwa hata nikilala hivi naona Messi ana train pale, mimi na train ya huko.
Huko. Yeah.
Unaona? But sasa wao wenye
But it gave you something.
very important. Unaona? Very important. Kwa sababu mimi nimeachieve kila kitu juu ya ball. Yenye mtu akiniambianga, mtu sasa ukipata mtu watu wana argue unasema hey ball hailipi nini nini. Si ati wanga na brag, but nataka tu mtu aone hiyo version yangu, asikize story yangu ndio ajue mbona nasema hii mpira ni ya maana. Yeye kama ashaikutana na mtu mwenye alicheza ball ama alikuwa na talent na akakuwa wasted, naweza mpea pia history yangu pia apate something. Unaona?
So focus ulikaa chini ulikaa focus.
Anytime I was looking for players kuchezea Wadadia, I think ningeanza na story yangu. Ndio ningewaambia wacha nikwambie about this team.
Unawaambia story yako.
And it was doing that. Wadadia haikusomesha Marion peke yake ati mimi ndo nilikuwa the chosen one. Hapana. Chebu na Chela siku utawapata watakupigia story.
Hao wenye wako Bungoma Queens, yeah.
Yes, walianzanga na Kaimosi. Chebu alianzanga na Kaimosi ile inaitwa TT.
TTC.
Yes. Then later akatolewanga huko. Think tulipata scholarship, MMUST imeanza kutupea hiyo scholarship. Tuko na Wadadia inaweza saidia this. Mtu akikupea rent hata na ni shule, huyo mtu amekuweka sawa.
Amekusaidia, eh.
Huyo mtu akikupeanga kila siku allowance. But unajua zile siku Wadadia ndio ilikuwa team ilikuwa inapeananga do kushinda any other team during those days. Wacha hiyo.
Sasa akina polisi hawako. Kina polisi hawako, hakuna kina ulinzi.
Polisi, mimi sijacheza na polisi, polisi haikukua. Ulinzi hata ulinzi ilikujanga later. Ukiangalia tu history ya madem ya ball, mtu akiongelea timu ya madem ya ball na kose kutaja Wadadia, mimi nitamwangalia niseme wewe. Wadadia, Mr. Omenda na Madam Habiba wangehakikisha apart from playing there is something that you can do. For those wenye walikuwa, kuna watu walisema, ay mimi na shule, you understand? They were honest. Mimi na shule no, but I can do something.
Hapana.
Walikuwa na offer computer lessons pale kwa ofisi. Na unapewa certificate ukimaliza. Free. After zoezi enda freshen up, kula. Walikuwa na mwalimu wa computer.
Kuja class, eh.
Kulikuwa na beadwork. Hairdressing ukitaka kujua kila kitu. So mtu kama alitoka Wadadia without kubenefit, tuna blame nani hata?
Ni wewe mwenyewe.
Kwa sababu ofisi zilikuwa pale, ni mwenyewe uende na unasema mimi I want to go to this class. Kama ni ya beadwork mimi naenda pale. Kama ni ya hairdressing naenda, kama ni computer naenda pale. We only train for 2 hours. In 2 hours, because ladies tuna freshen up nini nini tufanya a lot in 2 hours. So 4 hours pe yake ndio uko busy. Hizi hours zingine unafanya nini?
Nenda soma. Ni karibu 4, ni karibu another 4 hours.
So for those ones wenye wakupata grades maybe za kwenda university ama ku attend college, we had something for them. Unaona?
Hizi skills za
Skills, yes. Na ilikuwa unapewa certificate. Hiyo certificate ingekusaidia tu.
Okay, yeah, okay.
Alafu tena kitu nilikuwanga najuanga na timu yetu by the way, in case mtu anapata shida. Shida tu mtu angekuja. Kina Monica Sungura wako Zetech, they can tell you. Unaenda ofisi unasema, hey, hey, huku home, hey, hey, kitambo ningoje tucheze ball allowance itakuwa ngumu. Kuna vile Madam Habiba bana anakusikiza. Anakuambia, hey, so we can help you this.
Ni philanthropist.
That was Wadadia. Yani apart from football, ilikuwa ni it was home.
So welfare yenu ilikuwa inaangaliwa vizuri.
Christabel Kea hakukuwa mchezaji wa Wadadia. Unajua hizi vitu watu, I think I'm the only person mwenye anaongeleanga about Wadadia. Si ati na wasifu. Yote silishaanguka. But I think ukutana na specific players, they At least mtu atakwambia one thing about Wadadia. Christabel was not a player of Wadadia.
Aha.
Alikuwa anakaribia kugraduate, akaniambia, "Marion, mimi nimelemewa tu a certain amount," sijui ilikuwa 30 or, nikamwambia, "Mimi najua timu yetu, tatusainia." Mi nilikuwa na bribe watu, "Tatusainia, tutakuja kucheza timu yetu.
Eh.
Kama utakuja tule tuende usaini kwanza. Si ushasainia timu, unachezea Wadadia, pigia madam."
Eh.
Mimi ninge walai, mimi hata sikuanga ati unajua ati Madam Habiba ni boss. Mimi sikuwa naonanga ati nilikuwa namuitanga mama.
Aha.
Unajua the moment unamuita mama, anajua na hata sasa hii, apart from now job juu ni CEO, kuna hii relationship ya mother daughter.
Eh.
So mi ningepigia tu madam nimwambie, "Madam, hapa kwa kambi, hii sukuma sisi hapana."
Aha.
Madam atakusikiza. It was home. It was a home for many of the na ukiangalia sahii, ukiangalia Women Premier League, players wengi, mtu atakwambia alipitia Wadadia. Most of them pitia Wadadia, pitia Wadadia.
Aha. Mhm. Ah, nataka tutakuja hiyo place ya Wadadia na development, but bado niko hapa kwa football na education. Uko campus, umesoma high school ball, uko kwa ball unasoma campus, uko kwa ball kwanza unachezea timu mbili, unachezea campus, unachezea hizi vitu na balance aje mpaka ukuje ugraduate?
Yes. Campus na league.
Unajua vile graduate ni ngumu.
Unajipanga tu hata. Unajua the good thing with campus ni ati si tunasoma from morning to evening. Uko na time. It's on a Monday, maybe you'll have a class from 11 to 12. The next class you'll have is from maybe 5 to 7, no, from 4 to 6. Mimi sheria yangu ilikuwa moja, ikifika Thursday, sometimes you make sacrifices.
Ehe.
Whether you, kuliwanga na class, unless ni class yenye kuna cut. Sheria yangu ilikuwa moja, ikifika Thursday in the evening na kuna class from hiyo mtanisaidia tu notes. Hizo zina like si rahisi by the way. It's not easy. Juu siku ingine ndo umefika Mumias hivi, umekuja zoezi ya Mumias. Unajua I was staying in Kakamega. And you see, kuna hii as a coach there's no way ataamini tuna train in Kakamega with Masinde Muliro. And again tena coach Godia angekwambia tumetrain na MMUST. You see, huwezi compare training ya shule na training ya club. There's no way. So ati unaambia Godia, "I've been training in school." Atakupea tu hapo cons kadhaa uruke, atajua hiyo training ya shule, hiyo si training.
Uko unfit.
So ilikuwa inafikanga Thursday, unaangalia kama we don't have a cut, it's just a class and it's a common course. Hiyo you will get notes. You come back. So we had a special training kwa wanafunzi wa MMUST. We come back on Thursdays, we train. Ilikuwa challenge kwa sababu pia players wengine wanakaa camp watashangaa, hawa watu wana training hawanga wa train, wakikuja mnawapea namba. Why? So inabidi tu you sacrifice. And after you make time uone hao watu kama walipeana kazi, kama kuna group. Ni kujipanga tu hata. Unajua tu
But ulikuwa una make sure unafanya assignment zako.
si niligraduate bana.
Kama umehata class notes uko nazo.
Yes. Una make to follow up ni nini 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 nini.
But ukiata hii class ulikuwa una communicate.
Una sasa hapo una make friends wenye wako kwa football. Juu mkikuwa tuanga mimi, Krista, Monica, in fact ya yetu tulikuwa Faith Sangura au watu wenye wako kwa ball sana. Walichezanga tu za shule and wakaacha. So Faith Sangura, juu maybe hao walikuwa wanachezanga ya shule peke yao. Unaambia, "Bana, nisainie tu tafadhali kwa sababu mi nimeenda nini training ya camp." Ama unapata si Mombasa Olympic, kuna timu ilikuanga Mombasa. So mnafaa kutravel mapema.
Aha. Mlikuwa mna travel lini? Wednesday?
Mapema ya Tuesday ama Wednesday. So ina mean una attend tu class ya Monday peke yake. Usipo make follow ups hata inakuwa ngumu. So you create time. Saa zingine unakaa fala uko kwa basi na unasoma. Juu maybe mnaenda Mombasa alafu next week ni exam.
So huko kwa hii basi wewe uko na vitabu, notes.
Uko kwa hii basi tu unajikaza tu pata hata kitu mbili tatu kabla. Juu ukisema ufike huko usome utakuwa umechoka. Tena kocha anakuambia, "Bana, me I want you to rest." Because
Ulala. Sasa unasomea kwa hii basi.
juu utafika kwambia watu wakishakula, watu wakishaoga, team talk, I want to see people sleeping. Unajua kocha anapiga patrol aone ni room gani bado iko na some sounds. So ni sacrifice tu na kujituma. Unajitolea, you want something, you go for it. Yes.
So inachukua a lot of personal initiative ku achieve that.
Yes.
I think it's really difficult because kwa sababu ukiconcentrate, I want to believe mlikuwa mnapewa kitu kwa Wadadia.
Wadadia.
Ukikuja,
Kitu hapo, sema vitu.
sema tuseme umekuja kucheza game, lazima utatoka na kitu.
Nakwambia during those days it was the only team that was paying. Not see a lot.
No, no.
See a lot like ati maybe kuna hiyo contract yenye you need to get like 20,000 in a month. Not really.
Mimi wacha nikwambie, I know of very many athletes pengine wako campus wamecheza pengine kuna wenye wako successful wanapata contracts pengine na say national team na wanaacha kusoma. How difficult is it? Wewe ulimake aje? Unaona, unajua mimi niko campus ati pesa inaingia. Si unasahau kitabu, juu wewe unasoma nini? Si unasoma ndio upate hii pesa.
Discipline, discipline. Unajua kando na ball, Mr. Omenda alikuwa anatutafutia hadi hawa watu wanaongeleshanga wachezaji. There was a time Mr. Omenda ametupeleka huko Sheiwe guest house.
Oh, kulikuwa na mentorship sessions.
This is Wadadia bwana. Mimi hata nashangaa timu yangu ilianguka aje wewe. Tumepelekwa as a team, tumetoka zoezi, tumeambiwa a day earlier. Kesho after training watu waende, no cooking lunch hiyo siku. Kuna hoteli yetu hapo Ekero inaitwanga Jamaica. Mr. Omenda anasema watu waende wakule 60-60. Iko sawa, kwani sisi tunakula chapo na nini alafu tunaenda kula huko mbele. Tuko na a mentorship program as from hadi madam mwenyewe, Madam Habiba mwenyewe anakuja, tunaenda naye. Tunapelekwa huko, wachezaji mnaongeleshwa. Hiyo ndio ilikuwa Wadadia. Timu gani inafanyanga hivyo? Hata saa hizi ni gani?
Wewe unataka kunishikisha handball, nimenyamaza. Mimi siongee, but what I'm getting from you inahitaji a lot of self discipline.
Hii timu mimi najua itarudi. Unaona hata timu yangu itarudi.
Sasa hiyo Wadadia tutafika hapo. I think umecover vitu mingi sana za hiyo next topic yenye hata naweza kosa kitu ya kuongelea tukifika hapo. But ikikuja ku education, kubalance education pengine na uwanja, unasema inatoka ndani, intrinsic
Lazima you see wangu una set.
discipline ukuwe nayo.
Alafu unajua hii ilikuwa scholarship. Na hii si scholarship ati ni mama yako utampigia story mwambie mami ati mam najua this is a scholarship. So
Sasa unaona kwa mtu tu ana drop. Mbona, oh, nyinyi mnanisumbua ba.
yes, mimi personally I had a goal. Mimi nilijua mahali nimetoka.
So uko na goal.
Yes, I had a goal. Nilikuwa na goal nasema, Mungu, mimi hii opportunity kupata hata sijui niseme nini. Hii nilikuwa grace ya God and I cannot let it slide. The best thing that I have to do, I have to work for it. No excuses. Huwezi kosa kwenda zoezi ati unataka tunajua ulikuwa unasoma, wewe ndio umesoma wa kwanza na unacheza ball kwa hii dunia. No. Huwezi kosa kwenda class ati juu ulitoka zoezi umeumia umechoka.
Umechoka.
Bwana, it does not work that way. So ni wewe mwenyewe unajipanga, you have your own schedule. Unajua, hii masaa fulani, si hii timetable ya classes uko nazo. Unajua ni time gani uko na, unajinyima usingizi, unajinyima starehe. Mimi nilionanga Musa ati sijui mafresha wamekuja, ati sijui Meja amekuja. Mimi hiyo vitu mimi sikuwahi enda. Utaenda saa ngapi hata?
Time hakuna.
Ati sijui nani msanii mgani amekam, sijui nani kuna nini shule nini. Hakuna.
So wanasemanga work work and no play.
Unajinyima vitu fulani. Yeah,
Ama play yako sana kwa uwanja.
yeah, sasa, ama maybe watu wako na interest tofauti.
Hiyo ndio entertainment yako.
Mimi interest yangu ilikuwa kuona wasanii. Mimi I was also making my own name. You know. So ati kwenda sijui kuona nini nini nini. Utaenda ulale saa ngapi? Nafaa uende zoezi, nafaa uende daro. Ni kujituma tu hata. Si unajua nothing comes on a silver plate.
So unaambia mtu mwenye kitu tu mtu anaweza learn kutoka kwako ni lazima ujitume kama unataka kuobtain hizi vitu mbili.
If you want, push yourself.
Lazima ujisukume.
Push yourself. And you see, pushing yourself, as you see vitu, you don't expect things to be easy. You see, pushing yourself inamaanisha there is something that is hard yenye if you don't use your effort, energy, huwezi.
I hope watu wanacheza ball talented wanasikia. Juu mimi I know of, vile nimekwambia, I know of cases mtu ako, mimi nacheza ball. Niko tu sawa, chana class.
Mtu asikudanganye.
Umecheza ball wewe labda umelipwa hivyo. Sasa nacheza tu ball nalipwa.
Hii ball ni sawa kwa sababu kuna time niliendanga interview na una si, kila mtu watu unajua siku hizi watu wengi wamesoma. So mmesoma nyinyi wote. Now the good thing with the talent. So mmesoma wote, mmeenda mimi nilienda interview teaching. Mmemaliza, mmedraw kila kitu like Ama let's say number 1 amekushindia tuseme kama ni point 2. Then unaulizwa ngana, what else do you have? Mimi siendi na hizi nilitoa certificate ya East Africa. Sio siwezi forge, tulichezeanga Dodoma. That's now talent sasa hiyo ndo mzuri. But you see, ningeenda na hiyo ya EA peke yake bila hizi makaratasi huwezi ipata Yes.
Ah, ngana mahali.
So unaulizwa apart from this, what else can you do? Wewe unatoa tu certificate ya East Africa na unatulia.
Ngoja kwanza. Hii certificate ya Fiesa ilikupea marks kwa interview?
Ewe.
Hata okay. Naweza sema ilikupea an edge over your competitor.
Yes, kwa sababu kila mtu walimu, ndo ukuwe mwalimu ndo mnaenda interview or any other job, inamaanisha everyone who is going for that interview has gone to school. So after mmepeana, umeulizwa maswali nini, okay, mko sawa. So apart from that, hapo ndo talent inakamini vibaya. Mimi kwanza nilisema nikienda hiyo interview nikasema mimi hata sibebi ya hizi, niko na certificates mingi. Nikasema nabeba tu ya East Africa. Hii mtu hawezi forge. Hii ati ulienda East Africa hii ukacheza ball huko, hakuna mtu hawezi forge.
Ukatoa ya Fiesa.
Unatoa Fiesa. Ai.
Fiesa namba ngapi huo mwaka? Mlibeba?
Hiyo hii ni ya nilitoa ya recent ya MMUST. Tukubeba.
Oh, na MMUST.
Nilitoa ya MMUST sasa. Si ya Archbishop, nilitoa ya MMUST, the recent one.
Oh, okay. Njenga mlienda Fiesa?
Time yangu
Ah. Oh, so ni ya university.
tukaenda. Za Njenga ni my national level, provincial level hizo. Yes. Fiesa tuliendanga campus.
Hii ya MMUST mlishinda?
No, tulikuja position. DC aliuza penalty.
Disi nani?
Player fulani alikuwa tartar.
Ah.
Aliuza penalty. Tulikuwa tunacheza na timu ya Uganda.
Ah. Ah, Waganda wanajua ball.
Ndio sijui Chambogo ama sijui nini.
Shambogo. Ah.
Walikuwa mabisa, alafu unaona watoto wa MMUST tunatoshana hivi. Tukajikaza tukafika mapenalty. Mtu wangu, penalty ina mwenyewe.
Hiyo ni finali ama semi?
Finali.
Oh, mkakuwa runners up.
Tukakuwa runners up.
Aha.
Nilitoa hiyo.
Aha. Ah, I think na learn vitu mingi sana I think from your journey as an individual.
Yes.
Certificate ya Fiesa unasema imekupea age kwa interview. Ilikuwa ya hii job yenye unafanya saa hii?
Ilikuwa ya board. Ilikuwa job ya board. Like I was to si nilikuwa board, T board, alafu naandikwa sasa permanently.
Ah.
So hiyo ilikuwa ya board. After nimeumia nikaona hey, hapa ni sport after tu kazi kazi.
Aha.
Hapa nilienda, si nimefunza Mwira mimi.
Board wapi? Oh, okay.
Yes.
Oh, kuambia urudi kwa uwanja na kama mguu imekataa.
Yaani watu walikuwa wanaamini tu bado Marion anaweza fanya miujiza.
Ah.
It's also good. Nilikuwa nimeumia lakini Marion tuchezee tu.
Aha.
Namwambia hii mguu yangu hata
Oh, so from hiyo Mwira ndio ukapata job hii place uko sahi?
PNPS.
Mpira.
Mpira.
Okay. Hatutaongelea vile ulipata job.
Yeah.
Time naye inatupeleka mbio mbio sana.
Hatuwezi.
Na I think acha turudi Facebook kidogo tuone kama kuna watu wana vitu za kutuambia huko. Kama wapo, asanteni sana kwa wenye wana follow. Misiani Dorcas. Huyu ni mwalimu pia kama wewe. Doro.
Doro.
Yeye amekuita tu.
Doro namjua huyo. Hata ni player, alikuwa player. Doro mmoja wa tumecheza na yeye Wadadia.
Yeah. Doro I think ni mwalimu anafundisha Buchenya Girls.
Buchenya, yes. Tumecheza na yeye Wadadia.
Amekuita tu. Alafu kuna Ibrahim Yusuf, huyu ni chairman wa Butere. I think anashughulikia timu ya ball sana. Anasema, is she in coaching or alisare? Una coach?
I coach my school. Nimefanya CAF D.
Okay. Umesikia? Edson Atito Adamson, huyu ni kapteni wangu tulikuwa pale high school, lakini mimi nilikuwa nakaa bench sana. Mimi bora nimeweka kikosi yetu amenipea mkate basi. Basi. Wa kucheza wacheze.
Umetosheka eh.
Wa kucheza wacheze. Kuna siku kocha akaniambia hata unaanza next game, nikagonjeka. Shukrani sana Edson kwa kufuatilia. Chris Omwami alikuwa roommate wangu pale first year Moi University KSS campus. Kazi nzuri kaka, ni kung'ang'ana mzee. Kung'ang'ana. So bado kabla tufikie place I think umeongelea Wadadia sana. Juu nilikuwa nataka nione what kind of club Wadadia was on and off the pitch. But I think umesha mention.
Nishasema, nisha mention.
Walikuwa wanashughulikia watu bla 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 na story kama hiyo.
Yes.
Na club imeproduce akina of course Majolina ampitia.
Wadadi.
Kuna wewe rafiki yako unamuita Singolo.
Singolo. Anaitwa Singolo eh.
Cindy Gaira amekuwa pia pale.
Wadadi.
Hiyo environment unaongelea, wacha nikuulize tu, what was special about hiyo timu yenu? The environment yenye ilikuwa ina raise pengine talent, au mlikuwa mna recruit aje kwanza?
Kurecruit, Mr. Omenda angeka gari kwa mafuta, angeka mafuta kwa gari, alafu aseme kuna magame zinachezwa, game za shule ziko pale fulani, acha tuchukue player mimi na player mmoja hivi, aseme tuende tu sasa tutafute wachezaji. So mnaenda mkipata nini, mnaongea na makochi wa hiyo ama walimu wa hiyo shule, mnawaambia hii ni Wadadia, this is what we do to players. And Wadadia, I think chairman wetu tulikuwa namuitanga Mbosh, alikuwanga very clear. Alikuwa anasema that's why hata Ngaira kutoka, umeona watu walikuwa like, mbona mmeachilia Ngaira nini nini, but yeye alikuwa anasema we are here to nurture. The moment we've nurtured na someone amepata greener pastures.
Unaacha roho safi.
Mi hata sijui kama nilisahau kuuliza Tsingolo kama wanalipanga, but I think ukipata Adel kina Chebu, we had the best. Chebu amekuwa Wadadia naye wakataka sijui kwenda wapi. Wakikam, huyo chairman alikuwa anasema we are here to nurture players. Na the moment we've nurtured you and some other team, but as long as ni team mzuri, that is better than kama ni timu yenye ishindi Wadadia, hiyo sasa inakuwa ngumu.
Better than Male.
But as long as it's a team, kwanza umeona for Ngaira's case ilikuwa ni akuja tucheze then atapewa job. Unaona? For Majoli hiyo ni maju, hakuna vile unaweza acha mchezaji akatae, umzuie kwenda majuu.
Yeah, of course.
You cannot.
Ilikuwa scholarship, eh?
Maju aliendanga scholarship Oklahoma University, yes, US.
Oklahoma.
So unaona vitu kama hizo huwezi, lakini kama ni timu yenye Wadadia was doing better than them in terms of everything, then hapo ndo chairman wetu angekwambia
So basically Wadadia was all about development.
Yes.
Wholesome, juu umesema kama unataka kwenda Daro watakupeleka Daro.
Yes.
Kama una grade pengine ya
And you can do something else.
kuna hizi skills, eh.
Skills, yes.
Kushuka pale unafundishwa kushuka. So anyone who went through Wadadia na alikuwa na interest ya kufanya kitu beyond football alikuwa anafanya.
Yes.
Kulikuwa na hiyo chance.
Yes.
Ni wewe tu to take it. So do we say most of them will take ama kuna
Yeah, watu wengi wali kuna
na mbona I think you had a great side. Mbona hamkuwahi shinda league?
now tena hiyo ndo ilikuwa matatizo. We were the best. Unaona ukweli now we were the best. We were the best. Na something funny ni Wadadia time yenye tulikuanga tume break. It took time. Tuseme kama ligi wana announce ligi inaanza next week. Sasa Wadadia tunaingia ligi hii wiki.
Also preparation, pre-season.
Preparations. But sasa inapatanga time yenye tunapata Wadadia amewaka. Ulikuwa unataka Wadadia second leg. Juu sasa inapata mme train very well, mme prepare. That's why second leg hakuna timu ilikuwa rahisi kutupiga.
Now unajua una confirm kitu Hassan alituambia. Nilikuwa na Hassan kwa show hapa, I think 3 weeks ago.
Hassan ule TM wetu.
Hassan, Ali Hassan ni SNC, Strength and Conditioning coach.
Oh.
I think aliye kushughulikia.
Yes, yeah, yeah.
Hey. Alikuwa alisema similar thing. Alikuwa anasema pia alikuja vile alireview season zile, alikuwa anasema mnaanza season vibaya lakini ikisonga.
Yeah. Vibaya. Kwa sababu unapata ilifika time timu yangu ilipata tu mashida. Nilikuwa hata karibu ni daily.
Huh?
Timu yani unasikia hadi kulia. Players, sa unajua wachezaji wana look up to you, wanakwambia, "Hey Marion ni aje?
Captain.
Hatuingii kambi." Na imagine hao wachezaji wanaitwa na matimu zingine, watu hawaendi. Watu walikuwa loyal kwa hii timu. Watu wanapigiwa, "Come, kuja hii timu fulani." Watu, mbona bado hamjajoin kambi? Si mkuje huku. Watu wako tu loyal.
What was the issue?
Finances bana.
Okay.
Madamu anajaribu, anajaribu. Kina Omari wanasema next week, next week. Sasa unaambia watu hii, unaambia other players next week.
Hivyo sasa ndio ina keep going. Your promise. So anakaa na
Sasa unaambia tu watu mali huko, just train.
3.
Kwa sababu mimi najua timu yetu itafika tu ni sasa game ni next weekend.
Mnaitwa.
Lakini hizi problems zilianzanga later. Mr. Omenda vile alipass pia. Unajua Mr. Omenda alikuwa ni mnaeka mafuta kwa gari mnaenda kutafuta wachezaji. Tena kitu ilimaliza timu yetu ni ilifika mahali hatuna wachezaji.
Sawa, hapo how painful I think nataka turuke tufike kwa hii time ya Wadadia imedrop kutoka kwa league. Nini will happen before I think tuende tuongelee story yako injury kidogo? Nini will happen na wewe hiyo time Wadadia inatoka kwa ligi ama hii news ukipata ulikuwa ulifeel aje? Because wewe ulikuwa naona ulikuwa una attend games zote za Wadadia, wako home, wako pale.
Yes.
News imekam. What nini ili transpire before Wadadia drop kutoka kwa ligi na wewe mwenyewe personally?
Unajua hata time sisi tulikuwa tunacheza, si ati Wadadia ilikuwa na pesa mingi, ati mingi mingi ile sana. Lakini vile tulikuwa tunacheza, walai najua hata madam alikuwa anaombanga hata tu pesa mahali ana loan tu do make sure tumeenda game, because alikuwa sure tukienda game tutakuja na results. So ungepata ilifika time hiyo mimi wanga na feel like ni kama hata madam alionanga tu watoto sasa. Ni kama aliona tu acha watoto waende timu zingine kuliko wakuwe wasted. Ilifika mahali hawa watoto walai wacheze. And you see this is Premier League. Huwezi leta watoto wametoka shule wakuje wacheze ligi. Yes, kuna hiyo venye transition wanakuja afu wanapata watu wengine. So the more wana bond, wana blend, nini wanacheza, hiyo experience wanapata kuipata. Lakini sasa mnategemea mtoto mwenye ametoka shule akuja acheze ligi na anacheza na Kenya Police.
Mbaya.
Na anacheza na Ulinzi, anacheza na Vihiga, hata Vihiga Queens Yes.
Inafaa kwa blend, ndio experience plus young young.
Sasa ilifika mimi vile nilipata job pia ikamaanisha siko 100% kwa Wadadia. Hiyo time nilikuwa natembea tembeanga napatana na wachezaji, nawaambia ni aje unaweza kama Wadadia. Scouting yetu bwana ilikuja ika hey. Alafu kitu ingine natamani kusema by the way kuhusu Wadadia. Bana ilifika pahali Madam Habiba yeye ako huko, unaona? Hapa katikati kuna watu. Una get? Sasa kuna wachezaji hapa chini. Huyu madam hajui vitu kwa ground. Kina Mr. Omar walijaribu. Tulikuwa na kina Hassani, sijui kama unajua huyo Hassan Maloba. They really tried. Chenye mimi nataka kusema kwa teams za ball, kama kuna watafute watu wamepitia mambo ya ball, wanaelewa mpira. Timu yangu ilianguka na kuna mtu mmoja nitamblame. Huyu madam hapa juu, yeye hajui. Mna assume ni vitu ndogo ndogo lakini hajui. I was 100% sure kungekuwa na mtu mwenye anaweza ongea directly na madam. Ape madam roho, ambie madam, hawa watoto watacheza ball. Kuna mtu hapa katikati mwenye anaweza toka vile Mr. Omenda alikuwa anatoka anasema leo tunaenda huko Trans Nzoia kutafuta wachezaji. Timu yetu ingaianguka. Mnaweka watu hapa katikati, watu wajui mpira. Unasikia hata? Watu wako kambi ati mtu akule sukuma. Watu wakijaribu kusema leo sukuma, unatupigia kelele. Wewe ni nani? Wacha basi tuongee na madam mwenyewe tumwambie shida zetu. Haikubali. Mimi nilikuwa napigia madam simu by the way. Mimi hiyo tukufuata nini nini. Mimi nilikuwa napenda hii timu. Na niliona hii timu, tukiendelea kufanya hii mchezo hapa hii timu itaisha. Mimi napiga simu na acha madam ajue. Mnaweka watu hapa watu waelewi mpira. Mtu ajui player ukitoka hivi unafaa ufukwe na hivi ufanye hivi nini. Wewe mwenyewe as a mother, you are also a mother. Hawa ni wachezaji wako hapa kambi. Hata tu mwenyewe siku moja uset time unataka kuongelesha wachezaji. Madam mwenyewe atoke huko Malindi akuja tuongeleshe. Unajua madam ilikuwa na have tunakataa tunataka kuongelesha madam sisi. Madam atoke huko Malindi akuje. Na kuna watu wengine hapa katikati.
Kwa ground.
Sisi ni wanawake. Mr. Omar tunaongea naye, kuna vitu tuwezi ongelesha Mr. Omar. Mumetuwekea nani hapa mwenye anatusaidia? Players wa Wadadia ukikutana nao na uwaambie shida ilikuwa wapi, kila mtu atakutajia. Mkiweka mahali mtu hapa katikati, hii ni timu ya mademi inafaa kuwa na wanawake kama wawili watatu, na muweke watu wanajua ball, watu wame experience ball, wanajua challenges za ball. Situwekee mtu mwenye ajui mambo ya mpira kwa vitu za mpira. Timu.
Yetu kuanguka, mi hata sometimes nasemanga haikukuwa do. Madam alikuwa anaendanga an extra mile kuhakikisha tumeenda magame. Lakini hapa mtu katikati anawarushianga hata mnaenda game, mtu anawatupia maneno. Hata mtaenda kupigwa. Na anaambia hivyo wachezaji wake hapa katikati, na ndio unakaa na hawa watu hii. Mimi hata ningekuwa naweza mention name ninge mention. Timu yetu ilianguka juu ya vitu kama hiyo. Vitu vizuri zinataka zikukujia wewe, lakini zisikujie wachezaji.
Mchezaji.
Who said that? Inafika mahali hakuna pesa ya kwenda game. Tunachanga walai mimi nilikuwanga nachanga do. Na si ati nilikuwanga na do. Nilikuwa nimeanza kufunza mwira. The little I was getting. Napigia coach Rashid simu. Rashid ako na gari. Naambia Rashid ni aje? Wadadia iko na van. Tuko na ile ka matatu ya kama inaitwangaje kanisa. Mbona tusiende game Kisumu na tuko na Nissan? Mafuta, hata mafuta. Unajua ukiweka hapa watu kina Mr. Omar, kina Hasani. I am quite sure. Mr. Omar hadi bibi ya Mr. Omar ni madam. Alikuwa anatutumia do. Tuweke mafuta, anatutumia do tubai. Kesho game iko atubai, mkule hivi. Na unajua si ati madam anajua hizi vitu Madam Habiba, ati Madam Habiba anaweza kosa kuwapatia pesa ya mafuta. Na mmelala Mumias, game ni Vihiga Queens mnacheza na Kisumu pale. Mafuta hata Madam Habiba anaweza kosa mafuta. Komi hapa
So kwa structure, so kwa structure ya Wadadia kulikuwa na issue from top management.
hiyo ndio iliangusha Wadadia. Top ilikuwa sawa.
Alafu sasa na kuna hii link ya top management na wachezaji sasa.
Yes. Mumachia hii ni timu ya madem. Kina Mr. Omar wanahangaika. Bana ungeona Mr. Omar anatembea nini nini nini. Kuna time tulikuwa na Hassan. Hassan hata walikuwa wanakopa do. Wanachanga tunde tulale Nairobi. Hii si kuanga timu ya kuchangisha do. Ai, Wadadia ilikuwa timu ya kuchangisha do. Na unajua ulishaona Wadadia inaweka paybill? No. Hapo management watu wanajua ball. Kina Omar wanajua ball. Madam mwenyewe anaelewa ball. Madam Habiba anaelewa. Kuna secretary wetu anaitwa Masi. Masi Simi. Bana huyo mdem Mungu ambless. Huyo mdem hata hajui football. Lakini kina George Miregwa ule mtu wetu wa kamera. Hao watu walikuwanga wanachanga do. Juu wanajua mpira ni nini. Wanaambia madam akisema kuna ugumu mahali hii game ni kama tutaenda. Hao watu wanachanga do. Na tunaenda game na tuna win na tunarudi home. Madam anafurahi. Next game si madam atachangamuka nini atapate do. Lakini vile wachezaji wamekaa pale, wamekaa na nani? Timu hata timu ikianguka utajua. Timu kama players kama wako na shida utajua.
So it was coming.
Wewe kama wewe nikikufanya sahi uko ATM, wewe utajua shida gani players wako wako nayo. Wewe sahi ukikuwa na timu na timu yako inafaa kwenda kucheza mahali na hawana lunch, utakuwa as their father, utawabaia lunch. Ati imefika mahali Wadadia ati players hawana boots. Mimi mwenye niliwanga kila season niko na boots pair mbili mbili. Kwani what happened?
That's the question.
Hata ni hii nyumba ningekufa. Na imagine I was not even playing. And you see something funny after nimeumia mimi hata what people were asking me, Marion bana, you don't even feel bad that uliumia na timu haikukutibu. That was not a priority hiyo time. Mimi peke yangu nimeumia, but kuna wachezaji wengine they need to play. Sasa watafutie mimi. Alafu tena kitu yenye ili I think kitu ilishai nikasirisha ni after nimeumia. Hata ninajua madam hakuwa anajua nimeumia. Ndio nakwambia hapa katikati hapa. Timu ukiunda timu, tafuta watu wenye washai kwa. Mbona mimi sasa nikajipata kwa timu? Hata I don't need a player to tell me ati there is a problem somewhere. Unakaa tu na wachezaji na unajua, unaangalia tu their mood kwa training. Unajua tu these players are not okay. These players need something. You don't even need to question them. Utajua tu there is something. If unawa question, maybe you just need the details. Lakini wapi? Mnaenda zoezi, mnarudingi tu, mnaenda. Hiyo ni team. Mnaenda tu zoezi, mnakaa. Game ikuja. Ilifika mahali Wadadia watu wana lose. Na naona tu watu wako sawa mpaka nikajiuliza, hey, hii ni timu yangu. Wala mimi nilikuwanga na lose. Aki hata sipubuli, hata silali.
Sasa kupoteza ikakuwa normal.
Mimi niliona tu watu ati wana lose match. Na tena mnapewa pesa na pia wachezaji wengine ilifika mahali wanatufanyia mchezo. Na mnapewa allowance. Timu zingine zilikuwa zinapewa watu allowance. Ati mna lose tu na mnacheka cheka. Mimi nilifika mahali naenda kuona game za Wadadia. Kuna timu zenye walai mimi nikicheza bola zikuwa haikunipiga. Hata heri nivunjikie hapa zikuwa haikunipiga. Watu wana lose. Tena Omari anawapea tu pesa, anawapea allowance, anapea watu fare. Mimi nashika hivi kichwa nasema, hii team. Unajua tu hii team mahali inaenda, hii team haiendi mahali. Na utafanya nini?
So signs zilikuwa.
Unajua mimi time niliingia kwa management ya Wadadia, I was the youngest. Wewe mtoto mdogo utaambia nini watu wakubwa hata kama inakuuma? Utafanya nini? The only person I was comfortable kuongea naye labda ni hao ma age mates, walikuwa wanakaa age mates kina Masi, kina George. Sometimes unaambia tu Omari, it's not, mambo haiko sawa.
Yeah, I think that was quite an intense session. Now, time naye inatukimbiza. But what kitu nimelearn from kitu umesema ni structures za teams zinafaa kuwa proper from top mpaka chini.
Kama wewe ni mwalimu hata enda fanya vitu za walimu.
Yeah.
Unaona?
Uh-huh.
Unaweza kuwa mwalimu and you are interested in football, it's okay. Kama wewe ni mkulima, enda fanya vitu ya wakulima. Kama wewe umekuwa mambo ya sports, utapata the best results.
So structure, watu competent, watu wanajua sport.
Alafu unajua ule mtu mwenye mmemuweka na wachezaji, the close anafaa kujua so much about players. Lakini na end up Mr. Omar anajua shida za wasichana sana kushinda. And you are the nearest. Unakaa hadi na players hapo.
Okay. I get it. I get it. Watu wenye wako na interested in sports, watu wanaelewa welfare ya wachezaji.
Watu wakae kwa discipline yao. Ukijua wewe ni daktari, enda tu tibu watu.
Okay. I think that makes sense.
Umeget, si ndio? Wacha ibaki hivyo. Na ukijua hizo roles mingi wachana nazo bwana. Unataka kukua huku, unataka kukua huku. Tafadhali. Hata stress ilinipiga. Ati Wadadia haiko li. Na unajua watu wanakupigia simu, hata ilifika mahali some people don't even know my name. Watu wanakuita tu Wadadia.
Umekuwa brand.
Sasa watu what happened? Nilifika mahali nachoka na hizo maswali. Nafaa kusema nini? I was just a player.
Wah, I think hiyo session hiyo section imekuwa very intense na I think tumelearn 1 on 3 from the experience ya Wadadia from a top club hadi place walifika wakafall.
Yes. Imagine.
So I like us to move to the next section. Ni hii time ya time unapata injury. Of course the way before club iende chini.
Yeah.
Hebu tu take us through. Just take us, nini ilifanyika?
Tena that's another problem. Na tena hata si ati Wadadia peke yake. Hiyo ni kitu yenye players huku nje wanafaa wakuwe very, you see, ukicheza ball ujuangi leo utaumia. Si unaona mimi hata hii mguu yangu bado siwezi kuikunja. Unaona pale inachezea.
Yeah.
Inafikanga Wadadia was that. Kwani watu wangapi waliumia Wadadia na walikuwa wanatibiwa?
Wengi.
Na nani walikuwa ule tulikuwa na coach Godi. Godi unaumia hapo kwa Godi anapiga simu coach Godi. Monica tuliumia tukifanyanga zoezi. Mulete hapa ambulance mpeleke. Hiyo vitu yenu ya massage hiyo mwache.
Umeonekana kama umeumia mguu.
Wewe umesomea hii kazi ya kutibu wachezaji wewe. Mtu ameumia peleka yeye.
Hospital.
And Wadadia by the way ilikuwa tuna hizi maugonjwa mengine mengine tulikuwa tunatibiwa, tulikuwa na cover. Yeah, like I think ulikuwa tu pale with something from Wadadia, unaonyesha umetoka Wadadia, unaenda pale Jamia unatreatiwa.
Anakutibu, yeah.
Hiyo ni magonjwa kama malaria nini nini hizi. But now for an injury, watu walitibiwa, watu walikuwa wanaumia wanatibiwa. But now for my case, mimi I don't blame. Si, ni vile tu nimekuambia. Mimi ni mtu tulikuwa tumeenda game Trans Nzoia.
Uliumiaje?
Ai, nikagongwa, nikatoka nje. Ai, tena nikarudi ndani, ai, mwenyewe nikaka. For the first time in my life.
Mimi hata hizi knocks za kawaida tu, na after 2 days unamasajiwa, you're okay. This was the first time niliumia na ndo nikasema goodbye to football.
Hiyo ndio game yako ya mwisho?
Yes.
Ilikuwa against
Trans Nzoia.
Falcons?
Yes. That was in 2022. Huyo jamaa wetu huyo wa kutushughulikia, mi namwambia nimeumia. Mi na ice tu mguu, naambia nimeumia na sijui ni nini, because I can walk, I can even run, I don't know what the problem is. Wewe ukikuwa mtu mwenye unasimamia kutibu wachezaji utafanya aje? This was a key player in your team. We understand the team ilikuwa na challenges during then, but sasa mtu mwenye nimeumia. You see, we even came back to upper nini, complex. We were playing, ilikuwa kuna game, tulikuwa na game in hand. We were playing against Kayole on Wednesday. Unajua nilivaa jezi mimi and I played. No, hiyo timu kukuja, nika warm up vizuri, tukapewa points.
Points, huh?
Tukaenda break, nikasema, ah, nao mguu yangu break hii mwezi hii, juu ilikuwa ma December I think.
Ni injury ilikuwa injury gani?
Sasa ya baadaye ndo mimi nimeamua, hii mguu inanisumbua kila siku. Wacha niende nifanyie MRI mwenyewe. Madam Habiba anaweza kosa 15,000 ya kufanya MRI? Hapana. Hajui. Hajui. He. Nimeteseka hata. And you see, I was just turning up for the ini team ni, it was at heart. And sometimes una timu yangu ina lose, natamani kuingia kwa hiyo uwanja kucheza. I think nilijaribu mara mbili. Anytime najaribu kuingia ndani, chini, chini. Niliumia kama mara nne, nikasema, hey, hii imekata. Acha niachane nayo. And you see the same same people anakuambia po ati sasa unatuma roho. Singekuwa nifanye aje? Mi siwezi jitibu hii mguu, siwezi fanya shikilia hivi niseme basi just be okay for 90 minutes alafu nirudi ground nicheze.
So ni uliumia, is it the ligament?
ACL.
ACL.
Na meniscus.
Inaitwa sijui anterior crucial ligament.
Yes, and part of my meniscus ilitear huko nyuma.
Okay. So I think by the time unaumia hiyo time inafaa utoe weight kwa hiyo magoti, right? Diagnosis, how long did it take ndio ukajua hiyo ndio the issue?
Miaka.
Umeumia 2022, ukajua lini?
My first ndo nijue ni ACL. It was in 20, nilienda MRI ya kwanza, nilienda, we are in 2026, nilienda 2024 December.
2 years later.
Yes. Juu niliona sa, wacha nikwambie, kuna vitu fulani unaweza sema hakuna pesa, but ikikuja ni health ya mtu, huyo mtu alikuwa anatushughulikianga kutibu ange make tu a call aseme,
Nenda scan.
hata ufanyiwe tu MRI basi tujue shida ni nini. Hakuna.
Ulijipeleka mwenyewe?
I went by, niko na rafiki yangu mwingine chalia anaitwa Eugene. Ndiye aliniambia, "Marion, saizi uko na cover. Hii mguu unashindanga hata ilifika siwezi taruka mtaro. Ndio nirukie mtaro napiga hesabu." Akaniambia tuende Life Care, uko na cover. Nilikuwa nimegive up, hata sikuwa nataka kutibu mguu, lakini sasa the pain ikawa bado nasikia uchungu.
Ilikuwa ina increase.
Yeah. Nikasema hii inaweza niletea shida. My first MRI I did it kwa Bungoma Life Care, na ndo nikajua niko na shida ya ACL na ya meniscus.
2024.
2024 around November.
Na wakakuadvise aje?
Huyo nikaenda huyo daktari, na pia akaniambia story mingi. Ati, "You see, if it's not affecting you, do you want to play?" Nikamwambia, "No, I just want to treat my leg, mi nataka kukuwa sawa." Ati, "Ah, if that's the case, wewe unaweza kaa kaa tu."
Hivyo.
Yeah.
Unaweza kaa nayo.
Ati nikamwambia nakaa aje na bado nasikianga pain? And sometimes you see, just want to train, you want to keep fit. Ndo na kitambi. Na ati so alinitoa roho akaniambia, "Oh, you see, huwezi tibiwa nini nini." So that friend of mine akaniambia, We can try other options. Nikamwambia, ah, sasa sahii tu tayari tushafika Disemba, nitatibu mguu lini na Januari nafaa tuingie job?
Rudi shule.
Hey, nikasema, ah, we wacha tuifanye nini, tutajaribu tena.
2024 sasa tunaingia 2025.
Yes. Vile huyo aliniambiwa niko na time imeisha, na nafaa niingie shule, nikasema ah. So last year now nilifika mahali niko na hey, ukivaa heels ukienda job bidi unabeba na nini. So last year is when tena the same same guy tu akaniambia tuende. Tukaenda in a private hospital hapo, nikatumwa Kisumu tena kufanya another MRI. Nikafanya tena, nikakam, kajaza jaza mavitu. So akaniambia, "You go, we shall text you." Ni hiyo approval message ya nini ikakuja, ya cover ya makala ikakuja na ya SHA ikakam. Kama wacha ende nitibu mguu, nilikuwa nateseka, huwezi ruka mtaro, huwezi kufanya nini, and you see
So kutibu tu ni surgery.
it was the only option. Nilikuwa, I think that was the first. Mimi mwenyewe ni muoga, nilikuwa we sijawahi kuumia nini, nilikuwa, lakini sasa hii pain, nikauliza, "Is there any way yenye naweza huwa hata na?" Akanambia, "Unaweza amua hivi ama hivi hivi." Ah, nikasema ni sawa, niko na miezi 2 ya holiday, I can use this time kujinurse nini nini.
So time unaenda surgery, that's in November.
10th November is when I did my surgery.
Na kuna kitu very interesting hapa. I don't know if it's interesting or sad, because you are telling me umeumia 2022.
Yes.
Unaweza kumbuka mwezi?
December.
December.
Yeah.
Na unakuja kujua injury ni gani 2 years later.
2 years later. Yes.
Misdiagnosis hizi time yote. So hii time unatibiwa na pengine daktari, walikuwa wanakutibu aje? Hii time, the 2 years ama immediately after umeumia, unatibiwa na team, walikuwa wanakutibu aje?
Tibiwa gani?
Or what were they doing? That's the question.
Si nilikuwa tu na ukiwa zoezi unaumia hapo, unakaa hapa nje, una ice zinakam, unameza painkiller. Nakaa tena wiki 2 bila ku ai, ikafika mahali nikasema, napigania nini? Si niachane na and nikaacha.
Sasa time imezidi mpaka unaacha ni lini?
I think ni hiyo tu 2023.
2023. Pre-season.
No, hiyo ligi iliisha hii ya nini, nikaachana tu nayo kabisa. Nikawa I only show up during training but not to play, kumotivate watu nini, and during the matches. After that mi naishia home. Yeah.
Sasa nini haswa hii time umeumia, time unacheza, pain iko wapi?
Pain.
Yes, where is the pain? Ama wewe unajuaje tu huwezi cheza? Ama kulikuwa tuna discomfort ama how was it? Can you describe your feeling yenye?
Ndo nijue, nilikuwa na hizi hii kawaida yenye si intense. Imagine I was playing. Hii yenye mko zoezi, one touch nini nini msingi nini. But ikikuwa tu intense ama ile yenye umejisahau kidogo ati uko na injury. Na ndo nijue nimeumia, kuna siku ball ilikam, mtu alinipea ball, alafu nika receive kama mguu iko hapa. Ndo nikajua nimeumia vibaya. Juu nilikuwa nasikia kitu inanidunga. Nikateremsha tu mguu chini na nikatoka kwa uwanja.
Kitu inakudunga.
Eh, unasikia ni kama ni mama sharp pains.
Okay.
Yeah.
Ile vitu zinakuwa kama stima.
Hizo sasa. Nikajua hapa. Hapa niko vibaya, acha tu nikubali.
So ukikunja tu unasikia unaweza tembea.
Natembea vizuri, kukimbia naeza, I can even jog. Hiyo ni during the hiyo after nimeumia like immediately. Lakini imefika hivi.
Ilikuwa imekuwa worse.
Sasa imefika hivi after ku add weight kidogo. Nilikuwa hata sasa nikikimbia kidogo sasa ni shida. Ile mvua ati unaona umefika hapo juu unataka ukimbie kwa nyumba, mvua ndio imekaa unajaribu. Time nilikuwa nime add weight.
Haiwezi.
Kuna siku hadi nimetoka salon nimeunda nywele.
Inakupiga tu.
Nikasema, ah, si ni hapa tu ni karibu, acha nipige zoezi, sitembeangi. Nimekawia, acha nitembee tembee. Wacha mvua ilikuja. Ndio nilijua ati aki walai niko vibaya. Juu ume add weight, sasa kukimbia hauwezi.
Ulijaribu.
Nilitembea tu sana nikaloa nikafika.
Ikafika kwa nyumba.
Ulijaribu kukimbia?
I used to.
Hii time I want to kujua hii time unatoka salon, hii mvua imekuja, ulijaribu kukimbia?
Nilijaribu like, lakini nilikuwa najua I cannot go so fast. So ile tu normal kukimbia. Nikaona hata hiyo ile ati tuseme at 30% hiyo. Sasa nikabidi tu sasa nikabidi tu ni jog jog tu hivi hadi kwa nyumba.
Pia hiyo haiwezi.
Ndo nikajua if I don't do something, hii kitu inaweza niletea shida huko mbele.
So hey. Time umeumia hadi time unajipeleka scan we mwenyewe, hakuna test ingine yote ulikuwa umefanya?
Hasani, huyo Hasani ndio alijaribu kunisaidia saidia. Hasani aliniambia sua hakuna bana.
X-ray hata?
Na x-ray unaenda kwani ni mfupa? Hizi ni ligament. X-ray utaenda. I think
So unaenda tu tunajaribu kuangalia kama kuna shida.
unaulizwanga, unasikia kwa mfupa yangu mimi ina shida, haikuwa na shida. Unasema hapana. Alafu sasa unajua unaendanga ile daktari anakuambia hebu fanya hivi. I was doing all those things. Hivi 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 hivi. Inamaanisha my bone was okay.
So of course hiyo ACL ni soft tissue. Will call it that? Nani anaweza, of course, ni imaging tu inaweza onyesha MRI peke yake.
Hadi kuna siku daktari ndio niende nitibiwe hivi. Daktari fulani ile si after umetoka triage unaenda consultation. So daktari anakuambia ufanye hivi mguu unaifanya perfect mpaka anakuambia uko sure hizi results ni zako? Unapeana results za MRI. Uko sure hizi results ni zako? Naambia eh, ni zangu. Yes.
So mguu ilikuwa na move tu.
Perfect. Kutembea natembea. Ningefanya my own things but lakini kucheza ati na intense ni hata ningepiga pass kidogo.
Hizi vitu zikikatika ilikuwa zinaachana ama?
Hii ACL yangu ilikuwa imetea yote. Yote. Hiyo report ilikuwa imetea.
So ikitaa ni inaachana, inafaa washikanishe.
Kitu kaa hiyo.
Jamani. Okay. Hebu take us through the surgery. How long did it take?
Surgery, time ya surgery ni ukiwa theater.
Yes. Ukiingia surgery ni
Mtu wangu akili hata inakuanga inafanya hiyo time. Lakini nakumbuka tu around 3 hapo PM nikakaa I think an hour, tuseme tu an hour. Ndio nikamaliziwa.
1 hour alikuwa maliza. That was fast ba.
I think an hour and so. Yeah. Akamaliza.
Immediately after ilikuwaje? Alafu so umetoka theater.
Bado sikiangi uchungu, sio anesthesia naonga bado inafanya kazi. So
Ina wear off after how kitu how long?
na after nimetoka theater like sema tu 20 minutes later.
Ina check in.
It's not a nice feeling. Ni kitu siwezi tamani hata mchezaji yote apitie, by the way.
Lakini sasa ni ya kutibu.
Hata kama, lakini it's not a nice feeling.
I've been in theater mimi.
You understand the pain.
But hiyo time anesthesia ina wear off. I think kuna side effects mingi sana. Kwanza kuna ile nausea.
Yeah, unasikia tu vibaya vibaya.
Ni kama uko hii dunia ni kama hauko.
Yeah, hata ni kama unasikianga ni kama unataka zinataka akili ifanyi.
Yeah, ni kama uko dunia hauko. Hiyo time I think mimi ni mkojo ilikuja ikanikaza imejaa tu huku haiwezi toka.
Yeah, true. Iko. Hata time yenye inaisha ndo unasikia hadi kwenda hivi.
Vitu zingine si za kusema hapa.
Ai, si za
I saw bad things from experience.
Ai, ai, ai.
Now, how has been the journey by the from your nini? I think sahi umeenda kwa physio.
Sasa nimeanza kwenda physio. Umeona inajikunja kidogo. Ilikuwa tu hivi.
Una restore function ya mguu.
Yeah.
The journey from surgery at the time pengine unapona unaanza kwa physio. How long did it take? So November 10th.
Yes, hadi leo. Nimeanza kwenda physio. Kesho itakuwa my fifth time nikienda kuona physio. Yeah, so
So after surgery wanakufanyia nini inafanyika?
unakaa tu huko hadi unakuwa discharged.
So what are the do's and don'ts after hiyo umetoka hiyo surgery?
Mi imagine nilikuwa naambiwa tu niko sawa kukula, lakini hata uko na uoga hutaki kula juu utaenda aje loo. Like Unaambiwa
Oh, mguu, eh. Now ebu specifically focus kwa mguu. Walikuambia mguu ifai kufanya nini ama ifai kufanya nini?
Hii niliambiwa nisikunje.
Aha.
Mi niliekewa plaster, niliekewa mascrew, I think niko na screw mbili.
Mhm.
So nikaekewa. Mi nilikuwa nimeumia vibaya. Hata mi by then hata nikiuliza huyo surgeon, kwani ilikuwa ifike huku hadi kwa mark screw? Akasema hivyo ndo ulikuwa umeumia. Hata mwenyewe tukiwa theater, mimi hata nilikuwa nimeshindwa kulala.
Mm.
Nasikia wanasema, kwani huyu mtu alikuwa anatembea tu vizuri? Kwani alikuwa ameumia hivi serious?
Huh?
Yeah. Na wenyewe wanaongea hapo wakitibu. Unasikia, kwani it was this serious? Juu nilikuwa nikitembea walai hata unaweza hadi kuna watu wengine walikuwa wananiaccuse wanasema, ah, wewe ulikataa kuchezea timu. Nilikuwa nasikianga vibaya.
Aha.
Mtu anadhani uliacha kucheza juu ati unataka. Juu anakuona unatembea nini.
Aha.
So sasa ananiambia usikunje, make sure ukunje mguu kabisa.
Mhm.
Juu tukikunja zitatokana.
Eh.
Kwanza nikaniambia na ukikunja nitakurudisha theater. Vile nilisikia hivyo, I was very careful.
Huwezi taka kurudi theater.
I was very careful.
So no kukunja mguu inakaa straight hivyo.
Imekaa tu hizo miezi 2, imekaa tu.
Ilikaa for 2 months.
Yes.
So ni ipone nje plus na ndani.
Ndani.
Mhm.
Imagine. Sasa ziko hapo ndani.
Sasa hizi screw bado uko nazo? Zitabaki?
Acha tu zikae huko bana.
Zikae tu. Okay. Mhm. Now the hii process umeanza physio. Ni iko aje? Najua physio hakuanga watu friendly. That's the only thing I know.
Mi physio wangu ni mpoa bana, hata nashangaa.
Yeah.
Nikakachali tu ni kadogo hivi, sijui ndio kametoka toka shule. Like ni mpoa ama ni mpoa juu naona progress. Hivyo ndio sababu nasema ni mpoa.
Yeah.
But hiyo uchungu, we. Si tulikuwa na we ya kwanza umeona vile nilipiga nduru. We.
Wanakunja yote mara moja ama ni progressively pole pole?
No, not really. Si mara, progressively. Hata yeye mwenyewe hawezi kuadvise mara moja. Hata mi I think hata wangesema mara moja ningekataa.
Sasa hii kidogo tu wakikunja hii kidogo ndio hiyo uchungu inakuja yote.
Napiga nduru. Ni uchungu sana. Very painful.
But it's getting better.
So na sahii inaweza enda, ilikuwa tu hivi. So sahii alafu hata sahii natumia hiyo nini moja. Not like before.
Crutch moja.
So umeona inaenda ikiteremka. Hapo nyuma ilikuwa tu.
Hapo nyuma ilikuwa imekaa tu. Hiyo ni 180. So sasa hii inaweza songa kidogo.
Hapo, sahii iko tu hapo.
So inafaa isonge mpaka ifike huku mpaka iguse.
Mpaka mwisho. Si rahisi.
Okay, anyway. But utamanage, si bad.
Yeah, inshallah.
I think tumeongelea injury yako to some good extent. But there is one important thing hapa nataka tuangalie na mtu kuwa na exit strategy. I'm looking at you, say ulikuwa una depend kwa ball fully, alafu umeumia. How important was it that ulikuwa na exit strategy? Na hii exit strategy mtu anafaa kuwa nayo time gani? Yaani ukiingia kwa ball, when should you start thinking of an exit strategy?
Unaona? Kama mtu amesoma.
Hapana, wewe tu ni footballer.
Tuseme,
When should you think of an exit strategy? Because I think that kama football iko very, career iko very defined because kuna mambo mingi. Nikaa umeumia ama.
True.
So ni time gani unafaa kuwa na exit strategy? Wewe ukianza ball ni kama ulikuwa nayo tayari ama?
Mimi before, by the time after graduation hivi nikasema he he he, nataka kucheza hii mpira itambue mimi ni nani. Lakini before that sinajua nimesomea walimu nini nini, nili make sure hizo ma TSC number nimeapply, everything was intact. Yenye ilikuwa tu hata in case maybe nilikuwa nasema ujuangi, unakutana na mtu na usikie yeye, nilikuwa nasema in case nacheza ball na mtu ataje tu hivi, everything is ready. So niliunda ma certificate kapelekea mom, kasema hii isha zikae huku siku nitazihitaji nitakuambia. So as a footballer or any athlete mahali,
Ukianza hivi inafaa ukuwe na kitu in mind.
yes, very important. By the way, very important.
Now I'm imagining wewe bila hii exit strategy, pengine huja train ama say of course ball umesema imekusomesha bla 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 mpaka mahali umefika. Say minus hizi papers, do you think how will you have been?
We.
Ningekuwa nahangaika. Kusema huko mbele ya Mwenyezi Mungu ningekuwa nahangaika vibaya sana. Alafu unajua kuna time fulani ukicheza ball, like watu wako kwa maisha yako.
Aha.
Unaona? Like hey, hizo macalls ni mingi mingi nini nini. The moment they don't see you active,
Ndio hivyo.
ni wewe na wewe na wewe with your family. If at all tena uko na a supportive family.
Aha.
And if you don't, it's the end of you. Mimi nilitafuta, nilikuwa, I was a very active member of KFA by the way. Lakini after vile niliona timu yangu ni kama kutibiwa ni ngumu, nikatafuta hadi KFA. Nikauliza tu watu wenye naongeanga nao hapo wa KFA. Wakaniambia when it comes to treatment, nilikuwa nafanyanga hizo monthly subscriptions zao hawa. Wakaniambia kama ni treatment nayo, hiyo ni responsibility ya team because na contract. So
Uliacha kucontribute?
si niliacha.
Eh? Uliacha kucontribute?
Yeah, actually niliacha because nilisikia ushai feel like umechoka, everything is not working. Watu maybe unatafuta tafuta those help
Wewe unaweza ambiaje mchezaji anafikiria ball ita last forever ukitumia situation yako?
for especially
Kuna mtu ako tu hapo, yeye anajua tu ni ball tu.
hata mimi nilikuwa najua tu ni ball, kando na hiyo kusoma nilikuwa. So nasema after nimemaliza nikasema sasa hii mpira nataka niicheze.
Lakini umejipanga, umeweka vitu zako in order.
Yes, but especially for ladies, I think tu kuna time mwenyewe uta exit tu. Kuna tu time uta exit, like utaona tu. Kama mimi ndio nilikuwa last born wa timu yangu na ilifika mahali sasa mimi najiona mimi ni mkubwa.
Wewe sasa ndio umekuwa
Juu watu ulikuwa nao wali exit. Kina Zalika walikuwa the best.
wenye.
Walikuwa wanacheza ball. Hata sasa hivi sidhani kama Zalika wanacheza ball. Walienda majob. Watu walijipanga wakaenda. So ndo unajua yenyewe time pia isipokupata umejipanga juu. Ikafika mahali sasa pia mimi ndo najiona mkubwa kwa timu, kuna watoto. Ndo unajua miaka zinaenda and you need to do something. Juu itafika age uta exit. Huwezi cheza.
So exit kwa ball, mtu anafaa kae akijua ni lazima.
Mtu afae tu akae akijua vile alianza ball, itafika time itaisha. Na ikiisha isikupate flat foot. Ikupate tu. Tuseme kwa wenye wanacheza matimu zenye zinalipa, let them invest. Wacha watu wa invest kwa mambo huku tu business ni mingi, kuna you can invest in so many things, assets nini. Let people invest. For those who are playing kwa mateams zenye zinalipa poa, let them invest.
Invest mahali.
Na kama tena kuna wale watu wenye wanalipwa, you can do a course. Ja, ukwangi football full time. Let them do a course. Hata niko sure those teams too, wakati una exit na unawaambia I have something, they will link you. But utawaambia mimi I did this, they will link you up. Uki exit, you don't go back home. You will have something to do.
Okay, na time wewe umecheza ball. The federation ama football clubs, shule clubs, wewe umesema yenu kulikuwa na mentorship.
Yes.
Did your mentorship ya life, I think in life skills, blah blah blah, unapewa kila kitu.
Yes, yes.
That's basically preparing you for life after football.
Yes, after football, yes.
Kuna teams zinafanya hivyo na does ukiona federation ilikuwa inafanya hiyo time, ilikuwa inafanya. Federation inacheza any role ama au?
Federation, mentorship, sikuwa hiyo. Sikuwa hiyo. Hiyo sijui kama iko saa hizi, sifuatiliangi hata. Tangu Wadadia itoke ligi hata sifuatilii mpira sana.
Umeachana mpira.
Nafuatilia tu ya FC.
But police, they offer jobs. Do they? Na Ulinzi.
Mimi sasa vile Ulinzi ilipea Ngaira, sasa najua I know of Ulinzi.
Ulinzi and police, not police
But when they finally wakapeleka Ngaira RTS, sasa nimeamini.
But now sasa kuna hizi zingine. But is there is can wanaweza do better? A federation especially.
Hey, they can actually do kwanza federation. Si hata wachukue watu. Ona, acha tuseme. Tuseme mimi najua wachezaji tulichezanga nao ball na waliacha ball. I am quite sure watu kama hao wanaweza watafuta Wawaeke tu hata mahali. Juu si ina deal na ball bado. Watafute wale hata watu wenye wali exit wako na knowledge ya mambo ya ball, wanaweza kaa mahali. Ikicome up na kitu kama, unajua si kila mtu ati mwenye ame exit ball amejipanga. Na pia si ati tunasema watu wasijipange juu. But at least ikicome up na kitu kama hiyo, unasema ama in case injury yenye unaambiwa you will not play again. Unaona? They can come up with something. Yes. Inaweza kuwa poa sana.
Basically I think pia inaanza the question nilikuwa nataka kuambia next ya kuassess the current state ya una feel ball ya madem sahi iko wapi compared na place ulikuwa? Is it moving the right direction?
I think pia mabloga wanafanya kazi fiti. Unajua kitambo Wadadia inacheza hapo hivyo tuseme na Kisumu na hakuna hata watu wanajua. Lakini umeona kina Mjumbe nyinyi hapa.
Mjumbe Atenya.
Hey, unaona wana post post today. Yaani ukiingia mahali, hey, ukiingia mahali unajua kuna timu inacheza.
Na create awareness, huh?
Unaweza enda uone ball ya madem. Hapo nyuma ilikuwa tu hata in fact unaambia mtu umecheza Kenya Women Premier League, mtu anasema oh inakuanga. Mtu anashtuka.
Oh, sahi inajulikana at least.
Sahi at least kwanza venye hawa watoi wa wenye waliendanga World Cup hao madem. At least saizi yeah, hao.
Akina Halima.
At least saizi ni ukiambia mtu hiyo ball ya madem iko, mtu anaamini. Hapo nyuma ilikuwa hata ni Harambee Starlets najua watu hawajui. Watu hawajui kabisa. Na hata wameka labda watu waone free, watu hawajui. Sahii watu people are really helping kujua kwa nini. And I think watu wakifanya hivyo wengi, hata teams zenyewe, pia teams zenyewe zikijimarket hivyo, it's good. Yeah.
From your experience na pale place umekuwa ni Wadadia na pengine kitu una observe kutoka sasa, unafikiria ni challenges gani zina face madem at large wenye wanacheza ball?
Madem. Hey, mi nasema tu ni pesa. Unajua girl child ana need a lot. Ndio huyu girl child umweke hapo camp, yeye mwenyewe personally vitu anataka hizo the personal effects, it's a lot. Huku unapata labda mtu ako na mtoi, anataka home, anataka their support. Mimi sijui miujiza gani tutafanya. Mi hata niliona our president kumbe anapendanga ball. Uliona venye alisupport CHAN? Mimi yani na imagine to something happen, then the president anasema we want now to do something kwa women football.
Ni kitu inawezekana.
Mimi vile nilionanga, uliona vile CHAN ilikuwa hyped. Nani hakuwa anajua CHAN na live? Hadi president mwenyewe alikuwa ana attend hizo matches. So you can imagine iko ya madem, kitu kama hiyo ifanyike. Ama tuseme tu watafute tu teams za madem hizo ma sponsorships like itakuwa poa. Kitu mimi najua ni unacheza ball unajulikana, for women unajulikana, but now unajulikana tu like watu wanakujua, ule anachezanga ball. Ukirudi ground unaenda nao mtoni kuchota nao maji. Like your life is just the same. The only difference is that wewe umeshaipanda gari, ushaipanda ndege, ukaenda kucheza ball mahali, but your life is just the same.
No money.
Umecheza ligi, umecheza team for many many years. Ni wewe mwenyewe if you don't do something. You see, that's why nilikuwa nasema teams like Wadadia, kupata team yenye ilikuwa kama Wadadia ni ngumu. Ilianguka, but you cannot compare. You cannot compare kabisa. Team kama Ulinzi is doing good, kupea watu job. That is okay. Sisi Wadadia what we offered ni ilikuwa unapewa hiyo knowledge, unapewa ile kwa shule, which was also good, very good by the way. Ulinzi is doing also good. Police sijui kama wanapeana kazi, but if they are doing so,
I think so. Not very sure, but I think juu niliona sometimes back walipea. Kuna vijana walipewa job, yeah.
the boys
But I think it should trickle down pia to the women's side.
yeah.
Yeah.
Yes. So kitu kama hiyo ikifanyika ina motivate. Kama mtu kametoka high school akiona hii timu imepea mtu fulani job, atataka kujoin hiyo timu yako na atakuchezea.
Na atakucheza na roho moja.
Yeah, so watu ni tujaribu tu tutafute. For Wadadia tulijaribu by the way. We even tried kwa mabank. Hey, Mr. Omar was overworking.
Alikuwa anaandika andika nini nini.
Hazikuwa zinakuja.
Wapi? Haikuwa.
But they try.
Sasa kitu ingine tu nilikuwa nimesahau kumention. There was a time after Wadadia sasa imeanguka, I met a certain guy mwenye anafanya kwa county, and mark you, we were writing letters. Wanatuambia endeni sasa mfanye hivi, endeni mfanye hivi.
Bureaucracies mingi.
Yes. Tumeandika hizo vitu zote. Tunawambia we are the only team in this county, Kakamega County. Hizi team zingine zimekuja later. At least the county inaweza chip in. Hata we did not want a lot. Tulitaka tu either basi ikuwe fueling tu tukienda game mahali. Alafu that guy later nakutana naye pale study after nilikuwa nimeenda kuona game za shule. Ananiambia ati nyinyi sasa mliacha timu ikaanguka. Nikamwambia walai nilimwambia, kweli hii dunia. Si wewe tuliletanga mabaya. Kwanza wewe ni mtu wa hii town hii, umeona hii timu yetu na unatuonanga tukitembea kutoka Ekero hadi stadium. Si na wewe uko huko ndani, you cannot say anything. Of course you have a say. This is Kenya, you have a say. Just one word from you will go enough to motivate those people watu.
That's all goodwill. Goodwill, eh?
Yes. Alafu mtu anakuambia mliacha timu ikaanguka. Na he was there, alikuwa na wenyewe mambo imetuharibikia. So hizo tu sponsorship teams zikipata, I believe ni do finance.
Pesa, so finance is the major.
Team za madem zikipata hizo bana, mpira ya madem ni tamu sana.
Wanaona high school.
Za high school, si ndio?
I follow it for what I follow girl football sana sana kwanza pale high school.
Yes. Mpira mzuri sana.
Aha.
Yeah. So tukipata tu teams zikikuwa tu na hizo do finances, like players wanakula vizuri, players wanapata hiyo allowance, players wako na kitu at the end of the month. Nani atacheza ball yake yote? Nani atajitolea kucheza na roho moja? Lakini unacheza ball unakumbuka, wei mama yangu sijamlipia rent, wei mtoto wangu wa school fees hakuna.
Shida.
Bala.
We, sa time imetukimbiza. I think tumekimbiza kitu 1 hour around ni 40, 40, 53 minutes. Sijui kama niko accurate, but ni around hapo.
Yeah.
I think tulianza it was it 11:20 hapo.
Yeah.
So wacha tuingie kwa section ya mwisho. Na hapa ni maswali tu hapa kule yenye zinatupeleka mbio mbio tuki conclude. Ni rapid fire. Hebu tu, what was your best moment in your football career?
Best moment.
Yeah.
Kuna siku tulitoka huko Western tukaenda Nairobi. Actually I have two. The first one tukaendanga Nairobi kucheza na Zetech. So watu walikuwa wanajuanga ati Wadadia sisi ni wa ushago, hatuwezi tumia carpet. Juu tulikuwa tumecheza na kuna timu ilikuwa inaitwa Gaspo ikatupiganga, na sio walitupiga juu ati tujui ball. Juu hatukuwa tumefamiliarize na hiyo nini hiyo tough.
Tough.
So tukacheza na Zetech, wakatufunga first half bao moja. So tena tukarudi second half tena wakatuweka ingine ya pili. So tulikuanga striking yetu ilikuanga ni mimi, Chebu na Chela. Tulikuwa na some good defenders hata wachezi ball saizi nashangaanga. And Monica was at the post. Sasa Monica mpira ilipigwa ikapigwa, Monica akashika kushika akaanzisha pale kwa Jacinta, ndio alikuwa anaitwa Jacinta fullback. Kapigwa kakuja kwa Chela. Chela hiyo time alikuwa anacheza fullback 3. 1 1, ikawa ni 2-1. So the other goal, game ilikuwa inaelekea kuisha. Nikapata hii ball from Ngaira. Na ukiwa striker unajuanga huyu fullback amekuja, hawa ma defender wawili, ma center defenders hawa wamekam. Na there was a midfielder mwenye pia alikuwa na mimi. Ball Ngaira alifinya pass. Sasa hii ball ilikuwa ni kama ni 50-50. Walai vile nilichukua hiyo ball nikapita wao watu wote wanne mpaka na goalkeeper. That was the best. Na alafu something funny, hiyo siku makochi wa Harambee Starlets walikuwa hapo.
Ulikuwa hapo.
Yes. Nilichukua hiyo mpira hata sijui what happened.
Instinct.
Alafu na shida ni ati hata hizo masiku game hata iko recorded. So you cannot even see, hakuna hata video.
Na hakuna video.
So unaambia tu mtu story na mdomo. And I scored a very nice, and in fact niliscore kama niko chini already. Niko na kaalama fulani hapa. Unaona hii? Ngozi ilibaki hapo. But kama nishascore. Hadi hiyo coach wa Harambee Starlets akaniambia, "Do you know what you've done?"
Sasa tutaiona.
Hamtaiona. Alikuja tu kwa basi anasema, "Where is jezi number 10?" Nikasema nimekosa nini Nairobi?
Then akaniambia, "Do you know what you've just done?" That was my best.
Coach alikuwa nani?
Coach Godfrey Mabonga. Alikuwa coach wetu during that time.
Na huyu mwenye amekuja kwa basi?
Na huyo hata siwezi kumbuka jina. But hakuwa mmoja, walikuwa. Mwenye nakumbuka ni yule alikuwanga mwenye nakumbuka, I think tumekutana kutana mara mingi. Alikuwanga keeper trainer pia alikuwa nayo. Nimemsahau, alikuwa jamaa wa FC hivi. Jina imepotea.
Haikuji.
Sijui nimemsahau aje.
Alikuwa mwanaume.
Huyo pia alikuwa.
Senior head coach wa Harambee Stars yote amekuwa mwanaume.
Alikuwa mwanaume.
Ni David Ouma ama?
I think.
David Ouma, I think so ndio alikuwa around that time.
Yeah. Then my second one ni time kuna timu ilikuwa inaitwa Sepo Yugis. Hiyo tulikuwa tumesema hata tupate tunatumia mguu moja hivi. Hiyo itupigi Wadadia.
Hawezi wafunga.
Either home or away. So piga tena si sita, tisa, because kulikuwa na FKF Cup.
Au mlikuwa mnakula sita.
Tena tukaenda huko FKF Cup tukacheza nao kwao, nilifunga bao 2. Yeah, those were the best.
Toughest moment?
Toughest moment. Naweza sema nini ingine? Toughest moment ni hii.
I think so. One coach who shaped you the most.
One coach. Ay.